Mwaka sasa kulikuwa kuna channel moja ambayo nilikuwa nikifuatilia sana masuala ya lishe, nikaona sio tabu ni mcheki my inspirational leader, nimuulize, je, tunawezaje kukutana? Na akanielekeza ni jinsi gani naweza nikaja nyumbani kwake, na akanielekeza vizuri, akaniambia ukija kuna kanisa linaitwa Moravan, ukifika Moravan basi atakuja. Na nimekuwa nikimpigia simu akaniambia jaribu kusogea. Sasa hivi tunamtafuta sijui Oh, wow. Daktari, daktari, mambo salama kabisa.
Karibu. Poa sana. Salama, karibu.
Nimefurahi kukuona.
Na mimi pia.
Hii ni kama tuseme ni my dream come true.
Karibu.
Sikudhani kama nitaweza kukutana na wewe.
Kwa nini ukudhani? Yaani unatakiwa udhani because ukisema sikudhani manake una send message kwa universe kwamba you are not sure what you are looking for.
Eh, It is very difficult kwa sababu watu wengi Instagram nakutana nao nikiomba appointment like tukutane tuongelee masuala ambayo kwangu mimi naona na faida, lakini unakuta mara nyingi wanazi shut down, kwa hiyo nakuwa siamini kama hivyo vitu vinaweza vikatokea.
Ya, ni shida, tumekuwa programmed katika kila mahali, kila engo. Kwa hiyo badala ya kutumia mitandao kwa maana ya kwamba ni means of communication, ni means of spreading what you have, imekuwa ni sehemu ya funny, imekuwa ni sehemu ya comedy.
Funny, yes. Ndio maana sisi tupo kwamba hawa wapige comedy na sisi tunakuja kivingine, au sio?
Ya mwisho wa siku kila kitu kina faida, na hii nadhani ya mtandaoni imefanya kweli maana ya kwamba kusema dunia kuwa kijiji inamaanisha because saa hizi nadhani ingebidi ije studio, lakini unatembea na studio yako, shida iko.
Yes. Ah, yeah, natembea na studio yangu popote pale mimi nakuja. Nimefurahi sana kukukuta leo hapa. Hapa ni nyumbani kwako bila shaka.
Yeah, karibu karibuni.
Yeah. Ah, na amani sana kufikia hapa. Una lolote la kutuambia kwa ulisikiaje, ulijisikiaje kwanza nilivyokutumia message kwamba natamani kuonana na wewe?
Nilifurahi kwa maana ninahitaji, mimi lengo langu ni kutoa elimu ambayo itawafikia watu wengi, elimu ambayo kila mmoja, ukishakuwa wewe ni mgonjwa, wewe ni maskini.
Yes.
Sasa sisi tumekuwa tunatemu umaskini in terms of money, lakini kumbe kuna watu wengi wenye hela wote ni wagonjwa.
Lakini sio.
Kwa hiyo wale ni maskini kuliko hata wale ambao hawana hela sometimes.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa mfano saa hizi wewe umekuja nyumbani kwangu, nakushukuru, umevaa viatu, lakini material ya viatu vya namna hii in wrong use, katika matumizi ya muda mrefu, utakuja ku experience mara maumivu ya miguu, mara utakuja ku experience burning sensation kwenye miguu, kwa sababu hiyo material sio supportive na sio real.
Na Amina. Wow.
Kwa hiyo umetoka mbali, najua huwezi kutembea peku because it is not wealth, lakini basi ikikulazimu kuwa unabadilisha au kutembea peku, manake hapo najua unasikia unachomwa jua, lakini una activate organs zako.
Wow. Wow. Jua. Kwamba siwezi uvumilivu. Receptors nini?
Yes, because nyayo na viganja, organs zote ziko hapa.
Ni uhai.
Kwenda kwenye x-rays ni mambo mengine.
Sawa. Ni gharama na nini.
Karibu sana, karibu karibu sana.
Asante sana. Nimefurahi leo kuja hapa na kupokea hiyo message kwamba tunavyovifanya huenda kuna vitu tunavifanya tunajua kwamba ni sahihi, lakini kiuhalisia sio sahihi, bali tunakosea. Na watu kama nyie, kila mtu ana upawa wake.
Yeah.
Yaani mimi najua kitu hichi na wewe unajua kitu hichi. Tukijumuika, kuna mwingine anajua magari, kuna mwingine anajua afya.
Yeah.
Tukijumuika tukaambiana, sasa mtu anakuwa sawa. Kwa hiyo nashukuru kwa wewe kutuwezesha sisi kufika jioni ya leo na kukuuliza maswali mawili matatu ambayo yataweza kutuwezesha sisi vijana na hata watu wengine wazee pia waweze kuelewa nini maana ya lishe na je, lishe inaweza kutusaidiaje kiafya.
Ninakushukuru sana kwa sababu tunaishi kwenye theory sana kuliko kwenye practical. Nikikuuliza wakikwambia vijana ni taifa la kesho, huwezi hata kunipa maana ya hiyo statement, kwa sababu ni kweli ni taifa la kesho la watu wabovu, wagonjwa, kwa sababu kuanzia kutungwa kwa mimba kwa sasa hivi, kuanzia lifestyle mtoto mama akiconceive atakuja kujifungua mtoto ambaye yeye amemtengeneza.
Kabisa. Yeah. Yeah. Yes.
Umeweza kuona watoto, mimi ukisema sana wanasema tunakufuru, lakini tukiishi tuondoke kwenye huo uoga wa kusema.
Yes.
Ukimuona unamzaa mtoto ana mapungufu ya aina yoyote, yawe ni physical au internal, Mungu hana mahusiano nayo hicho kilichotokea.
Yes. Au mental.
Ni wewe umekula nini, ni wewe, kwa sababu binadamu ameumbwa kwa madini.
Kabisa. Sawa sawa.
Ni madini gani yamepungua mpaka mtoto akatokea akiwa na upungufu huo? Na baada ya hapo mtoto ananyonya nini?
Kutoka kwa mama. Lakini baada ya hapo anakula nini anapoanza kula? Anaangalia nini? Anaongea nini? Ni kila kitu inclusive.
Kabisa.
Kwa hiyo taifa la kesho unaliandaa leo.
Kuna matatizo mengi sana kwa mama, hususani saratani ya mlango wa kizazi, alafu pia kuna saratani ya matiti.
Tuache, mimi shida yangu ninataka tuondoke katika ishu za kuishi kwenye kuamini. Kama wanakwambia sasa hivi kuna ugonjwa huu sasa hivi, lakini Mungu hajaumba mtu wa sasa hivi, sio? Yaani ni mtu ni yule yule.
Kabisa.
Kwa hiyo kuna mahali tumeviolate, kuna mahali tumetoka nje ya reli, kuna mahali tunafanya kitu ndicho sicho. Kwa hiyo hicho tunachokifanya ndio kinatuletea hiyo. Kwa hiyo issue ya kwamba ufe uende mbinguni ukachomwe, tunachomwa hapa hapa. Yaani tuondoke huko.
Tunajuaje kwamba hapa sio mbinguni?
Tunajuaje kwamba hapa sio mbinguni? Na mbinguni ni wapi? Na anayekupa stories za mbinguni wakati yeye yuko hapa, wewe yani mimi elimu yangu ninataka tuanze kuwa watu wa kufikiri, watu wa kujua. Issue za kuamini, wewe tunaambia heri anayeamini kuliko si. No, no, hakuna cha heri. Kwa sababu unaamini nini? Na atakapokuja kupoteza yule aliyekuaminisha, hautakuwa na wa kumlaumu kwa sababu kwa nini wewe ulikubali kudanganywa So mimi nimejikuta ninatamani, ninafurahi sana wewe umefika.
kabisa.
Kwanza ni kijana.
Amina.
Lakini pia tunaitumia hii channel in effective way.
Mtandao.
Even though nimejikuta hii mitandao, mimi ni mtu wa kizamani sana. Yaani napenda ukienyeji. Yaani ni mtu mmoja ambaye ukisasa kidogo naingia natoka, yani sio mtu wa kisasa na sipendi usasa. Lakini kinachonifanya hivyo, nikiingia kwenye mtandao unaweza kuona jinsi ambavyo wagonjwa wengi ni wa afya ya akili kuliko wagonjwa ambao wana kansa. Afya ya akili ni kubwa kuliko, because ukiangalia mode of commenting, watu wanavyo comment, unaweza ukaona kabisa huyu ni mgonjwa, huyu ni mgonjwa, kwa sababu there is no need kama hujaweza kubuy story ya mtu uache umetukana.
Sawa.
Hakuna need. Dig in.
Dig in.
Wewe umetake trouble. Umetaka kumuona huyu mtu anayeongea hivi. Hivi yupo kweli?
Yupo sawa.
Hivi anayeongea anaweza kuyaongea? Hivi anachoshauri kina. Sasa mtu anakwambia kwamba wewe utakula nini?
Tunamwacha.
Mimi siwezi kujua utakula nini kwa sababu sijui nyumbani kwako kuna nini. Lakini kikubwa jua kwamba unachokula ndicho au sio. Unaanza kusema hivi vyakula mnavyosema sisi maskini. Maskini umeingiaje hapo?
Na hapo tutaongelea leo kwamba wote tumejua kwamba vyakula vingi, vyakula kwenye afya au mlo wa afya lazima uwe na pesa. Leo tutakuja ku break down vyakula ambavyo vya gharama nafuu.
Ambayo sio sawa, kwa sababu ni mimi Ingekuwa ni amri yangu. Hata TV ingelikuwa nadhani ina muda wa kuwashwa na wanawashwa kwa ajili ya kipindi gani, because tumekuwa brainwashed. Kinachokuwa advertised more kwenye television ndio kitu watu wanachokula kama ni the real. Kwa hiyo sisi Tunakula vyakula ambavyo vinaonekana kwenye TV.
Vyakula vilivyosindikwa. TV.
Sasa vile ni junk foods.
Junk food.
Vile ni vyakula ambavyo haviwezi kumfanya mtu awe na akili.
Kabisa.
Ni vyakula ambavyo vinamfanya mtu aweze kufikiri. Ni vyakula ambavyo vinamfanya mtu anazeeka kabla ya wakati. Ni vyakula ambavyo haviwezi kukupa. Kwa nini unasoma story ya vitabu ambavyo watu wanaviamini kwamba fulani bin fulani alikaa miaka 800, 900. Yes, na wewe ni mfuasi wake, lakini wewe umeandikiwa mle mle kwamba miaka 70 inabidi uondoke. Yaani hapo lazima ujiulize.
Jiulize.
Kwani huyu aliyekaa miaka 900 na mimi wa 70, yaani hapo kuna nini?
Tofauti gani?
Kwani kwenye miaka ya 900 ile walivyokuwa wanaipata wale walikuwa wana nini? Na sisi tuna nini?
Na sisi tuna nini?
Kwa hiyo tuondoke kwenye hayo maisha, haya mambo ya kukaa, hakuna bahati nzuri wala bahati mbaya kwenye maisha.
Kabisa.
Ukijikuta unaumwa, umetengeneza kuumwa.
I say, nashukuru sana.
Hii issue ya mpango wa Mungu, Mungu ana mambo mengi ya kufanya kama kweli yuko mahali fulani kama mtu, lakini basi karibu ndani.
Asante sana, nashukuru sana.
Karibu Naitwa Praxeda Kokuhirwa Makanshu. Mzaliwa mwaka 76. Ni mwenyeji au nimezaliwa mkoa wa Kagera. Elimu yangu nina diploma ya misitu. Lakini hapo katikati nina shule nyingi ambazo maana nina wanasema kwa wanasheria mimi ningekuwa paralegal, ningeenda kwa ajili mahakamani ningekuwa ni paralegal. Kwa sababu nina certificate ya sheria. Lakini pia mimi nina elimu ya nilijiunga kwenye magrupu yanaitwa Waafrika Tujitambue. Sasa wale Waafrika Tujitambue ni worldwide. Sasa mle kuna elimu zaidi ya shule. Kuna elimu zaidi ya elimu. Kule issue sio shule. Kule issue sio jengo. Kule ni jitambue. Na ili ujitambue lazima uwe unajua wewe ni nani. Ni nani kwa maana umetoka wapi. Sio issue ya kwamba mimi ni nani, ni engineer. Engineer wa nini?
Wewe ni nani, umetoka wapi?
Exactly.
Wazazi wako ni akina nani? Wazazi wa wazazi wako ni akina nani?
Nani?
Wazazi wa chimbuko. Sasa ukishajua, alafu unaanza kujiuliza kwamba aha, kumbe kabla kule, yani kule kuna katika magrupu yale tuna shule ambayo ni informal, sio rasmi.
Sio rasmi.
Kwamba kuingia kwenye darasa hilo lazima ulipe ada, sijui lakini ni
Ni ile shule
ukiwa uko open minded, ukiwa ni mtu ambaye unataka kujitambua, unataka kutoka kwenye mfumo, kwa sababu shida ni mfumo. Ukishakaa kwenye mfumo, ukiongea kulingana na watu wanavyoongea, ukala kulingana na watu wanavyokula, ukasoma kulingana na watu wanavyosoma, hutoki Lakini mimi na washukuru sana ancestors wangu, naishukuru na universe.
Kabisa.
Kwa maana katika universe ni kila kitu. Kwa bahati mbaya sisi tumekuwa programmed. Hakuna mtu anayependa kuhoji, na ukihoji unaambiwa kwamba wewe una shida, kwa sababu kwa nini unahoji? Kuna vitu ambavyo hutakiwi kuhoji. Na tunaishi katika maisha ya kutishana, kwa sababu na ukishakuwa katika hali ya kutishika, maana yake hutaweza kufanya kitu ambacho wewe kimetoka from within. Kwa sababu binadamu kuna mtu wa ndani na mtu wa nje. Sasa mtu wa ndani ndio anatoa maelekezo ya nini kifanyike kwa mtu wa nje. Sasa mara nyingi sisi hatujui kujisikiliza kwa sababu hatujawahi kufundishwa, hakuna shule ya hivyo. Ukizaliwa kama ni Mkristo, kitu cha kwanza wanakudisconnect na uasilia wako, maanake wanakubatiza. Kukubatiza ile sio bahati mbaya, ile sio kwamba ni njia ya Mungu, majina ya watakatifu. Hakuna mtakatifu pale, kwa sababu mtakatifu ni babu yako wewe, kwa sababu yule ni kweli, yani una ushahidi. Sasa babu wa mwingine kama ni mtakatifu wako wewe na kweli anakufahamu, sina uhakika. Lakini uhakika niliokuwa nao ni kwamba ancestors wako ni real.
ni muhimu, Ni real.
Kwa maana hiyo sasa, ukianza kupita njia hiyo utashangaa, utaweza kufanya kitu kinaitwa meditation. Meditation ni hali ya kujipata.
Nijaribu meditation lakini
lazima ni ngumu, Ni ngumu sana.
ngumu.
Kwa sababu ni katika hali ya kukaa peke yako. Ni katika hali ya wewe ujiachilie, kwa sababu ukiwa unaenda Dodoma, ukifika Chalinze ukakuta kuna nanasi, ushuki chini kwamba umeishia kwenye nanasi. Kwa hiyo unaendelea na safari. So ukiwa kwenye meditate kuna vitu unaviona. Sasa wewe viache hivyo vije, lakini mwisho wa siku lakini huwezi kupata huo utulivu kwa sababu tunaingia kwenye meditation tukiwa tunatafuta kitu fulani.
Kitu fulani.
Wewe unatakiwa uende kwenye meditation kama vile ambavyo yani wewe unajikuta kwamba hivi acha nitulie sasa hivi. Just be.
Just be.
So umeniuliza kwamba mimi nimetoka wapi, elimu hii nimepata wapi? Elimu hii nimeipata kwenye groups za WhatsApp za Waafrika Tujitambue, ambayo sasa hivi tunapambana kuona kama zitakuwa registered. Baada ya hapo mimi ni mfuatiliaji. Hapa ukiondoka leo hapa lazima yote ambayo tutakuwa tumeongea yatajirudia.
Kabisa.
Yakijirudia kuna ambacho nitasema okay, yeah, alisema kitu fulani alafu sijui, nitakitafuta nitakipata. Sasa sisi Watanzania wa Afrika au watu duniani hatuna hiyo. Naongea, mtu anakuja ananunua biashara anaondoka, imeisha. Kwa hiyo mimi baada ya kuwa mle, sio watu wote walio kwenye hayo magrupu wote wanafanya ninachokifanya.
Sawa.
Hata walionikaribisha kwenye magrupu hawafanyi ninachokifanya. Mimi ninashukuru ancestors kwamba nadhani hii ndio call yangu. Kwa maana nimefanya kazi serikalini, nimekuwa terminated huko, nimefanya nini, nimefanya biashara tofauti tofauti, lakini sasa nimepata na mahali ambapo ni sahihi.
Okay. Nashukuru sana kwa utambulisho wako mzuri. Sasa tukirudi kwenye swala la familia, kifamilia, unawezaje kumudu biashara na mambo ya kifamilia? Kwa sababu kuna baadhi ya product hapa. By the way, hizi ni product zako, si ndio?
Yes.
Zote kabisa.
Zote, hamna. Mimi siuzi kitu cha kuna kampuni fulani imeleta kitu kutoka China au Japani au Marekani.
You extract mwenyewe.
Yes. Ni vichache ambavyo si extract kwa sababu kama madini ya shungite yako mgodi huu unapatikana Russia. Nikikwambia nimeenda kwa Putin mwenyewe kuchimbua nitakuwa ninakudanganya. Kwa hiyo hiyo naagiza. Lakini Epsom salt inapatikana kwenye maduka, lakini zaidi ya hapo vingi hapa navitengeneza mwenyewe.
Okay, sawa sawa.
Kwa sababu kila kitu kipo na kila mahali. Ni sisi tumekuwa hatuna uwezo wa kujikubali kwamba kumbe hivi ndio vinapatikana kwenye mwili wangu.
Okay. Sawa. Na kuna kubalance masuala ya familia na masuala ya kazi kwako hayana shida kabisa?
Havina mahusiano, tuna uvivu kwenye akili. Yaani kabla ya kuamka kitandani watu ni wavivu. Kwa sababu tunavipa kipaumbele vitu ambavyo havihitaji kipaumbele. Kwa mfano, ukiamka asubuhi ukaenda jikoni kupika chai ya familia, hivi nani ana njaa? Nani aliyeamka kwambia ana njaa? Achilia mazoea wewe kwamba saa 2 watoto inabidi wanywe chai au si saa 11 watoto waenda shule wape chai. Hakuna mtu ambaye ana njaa. Lakini tunakula kwa sababu ni saa 2 asubuhi tunywe chai.
Mazoea.
Ni mazoea. Kwa hiyo kumbe unakuta mimi nyumbani kwangu nikiamka nikienda mazoezini, kwa sababu mwisho wa siku lazima utambue, ukiacha mtoto wangu, ukaacha mume wangu, sijui mama yangu, nyumba yangu, gari yangu, mimi ni nafasi ya mimi kwanza.
Kabisa.
Ili hawa niweze kuwaita wa kwangu, kwa hiyo lazima nitengeneze mwili wangu kwanza.
Kabisa.
Ili niweze kuwa monitor hawa, lazima mimi niwe mzima.
Amina.
Kwa hiyo naanza na mimi.
Okay, sawa.
Nikitoka mazoezini, ninarudi na natengeneza smoothie.
Okay.
Kisha tengeneza smoothie ni chakula, because issue ya saizi ni saa 4, saa 7, saa nini, ni sisi tumeandaliwa hivyo, lakini tumboni hakuna hizo saa.
Mara nyingi ukishatoka mazoezi, smoothie yako unaiandaa vipi?
Mimi mara nyingi natengeneza smoothie ya matunda na mboga mboga au na majani yote ambayo ni edible. Majani ambayo ni edible. Kwa nyie ambao mnajiita wasomi, japo ni wasomi huru gerezani, chochote ambacho kuku anakula, mbuzi anakula, sungura anakula, bata anakula, nini anakula, ni chakula.
Ni chakula.
Sasa badala eti uje upate protein kwa kuku ambaye kuku kala majani, kumbe ungeweza wewe kufeed kwenye majani yale yale ukapata hiyo protein, ukapata oxygen, oxygen kwenye blood, ukapata. Sasa tumekalilishwa na tumesimama pale pale.
Product za wanyama.
Kwa sababu mtu anakwambia kwamba usile red meat ule white meat. Naomba yani usinijibu kishule.
Kabisa.
Nijibu kawaida.
Amina.
Kuna nyama ambayo ni white.
Yes.
Na kuuliza wewe.
Ndio.
Kuna nyama ambayo ni white meat?
According to
Usinijibu kishule. Wewe kadi unavyojua rangi. Yes.
Rangi.
Nitajie nyama nyeupe.
Nyama nyeupe, kuku, samaki.
Umenijibu kishule. I'm telling you. Hapa tukimkamata kuku tukamchinja atakuwa mweupe. Hakuna nyama nyeupe. Hakuna nyama nyeupe.
White meat na red meat.
Yes.
I think wao jinsi walivyozitofautisha.
Wow.
Kwa sababu sisi tunasoma.
Sasa hiyo vitabu lazima, vitabu kuna vizuri na kuna ambayo sio vizuri. Elimu kuna nzuri na kuna ambayo sio nzuri. Mimi nataka kutoka hapa leo wewe ukalifanyia hii kazi kwamba tumeambiwa kuna white meat na red meat. Lakini katika hali ya uhakika red meat walikuwa wanamaanisha nini? Nyama zina vary kulingana na damu yake, wingi wa damu.
Yes.
Lakini haiondoi kwamba kwa sababu kuku na kuku wake hawezi kuwa na mwili kama, hawezi kuwa na damu kama ya ng'ombe, sio?
Ndio.
Kwa hiyo ana damu inayolingana na yeye. It is white, it is red.
Ina make sense kwa sababu nyama ni nyama. Kwa nini nyama utofautishe na hii? Kwa nini samaki
Na kwa sababu sisi ni watu ambao wa kuamini sio wa kujua. Walivyomaliza kutuandaa kifikra kwamba kuna white meat, ndo wakatuletea sasa hizo kuku bandia. Sasa kwa hiyo mtu anakula anasema mimi nakula kuku, lakini katika uhalisia hamna kuku pale. Hakuna kuku hata kidogo. Pale kuna chemicals na kuna toxins, na shida ya nyama ni kwamba haiwi digested easily kwenye mwili wa binadamu.
Inachukua masaa kadhaa, masaa mengi.
Na kama inachukua masaa kadhaa, manake unaupa mwili workload kubwa kukaa kwenye kudigest, wakati kumbe ulitakiwa muda huo ni mwili unaanza kugawa, okay, hii ni calcium iende kwenye mifupa, hii ni zinc iende kwenye brain, hii iende, umeelewa eh? Discovery of iron kabla ya ugunduzi wa chuma. Sawa? Si tumegundua chuma eh? Kwenye history.
Yes.
Binadamu amegundua chuma.
Discovery of iron, yes.
Sio?
Yes.
Ina maana kabla ya kudiscover iron binadamu alikuwa hali nyama. Kwa sababu meno yetu yana tofauti ya simba na ya mbwa, haya uwezo wa grind. Ichukue tu utaenda kuifanyia kazi.
Okay, lakini utamaduni wetu kuna upande wa Wachaga kuna kitu kinaitwa
Lakini pia, Na Wachaga ndio wateja wangu wakubwa sana wa magonjwa unayoyajua kuanzia gout, sukari, cancer and fibroids, Wachaga kwa sababu ya utamaduni wa Wachaga.
Wanakula nyama mbichi. Ndio.
Wanakula nyama.
Yaani regardless imeiva haikuiva ni nyama. Yaani hapo sitafuti.
Na mimi pia nishaikula nyama mbichi.
Na ninachoweza kusema nyama kama nyama. Kabla ya discovery of fire maana yake tulikuwa hatupiki. Sawa? Kwa hiyo baada ya kuja kuanza kupika unaweza ukaona, kwa hiyo ile miaka nimekwambia pale mlangoni kwamba ilikuwa 900 ikaja ngapi mpaka leo tuko kwenye 70, imeanza ku decrease baada ya kutoka kwenye hiyo reli. Baada ya kutoka kwenye hizo our right way.
Sawa. Sawa.
Unaambiwa usile nyama.
Na ni vitu ambavyo vinaonyeshwa kwenye TV kwamba before discovery ya hivi visu au discovery of fire, watu walikuwa na scavenge au wale wa mababu zetu wa zamani walikuwa na transition kwanza. Walikuwa sijui na Homo sapiens nini na nini mpaka baadaye wakawa normal human beings.
Yaani zile unajua kuna ukweli zile jaw
Alafu baadaye wakawa na meno, jaws.
Katika kusoma kwetu tumeambiwa, yani tumechaguliwa nini cha kusoma, nini sio cha kusoma. Na kwa bahati mbaya sisi tunasoma tunapita.
Kwa sababu maisha yetu tunajua lazima usome ili ujikomboe kimaisha.
Sasa matokeo yake na bado haikukomboi. I am telling you. Haikukomboi kwa sababu kama utakuwa unasomea udaktari labda ufungue hospitali yako. Kama unasomea pharmacy labda ufungue pharmacy yako. Lakini kama utakuwa umeajiriwa ni mtumwa kama watumwa wengine na bado hamna kitu utakipata mwisho wa siku. I'm telling you, hii channel ambayo unayo unaweza ukashangaa hii ndio kazi yako.
Amina.
Kwa maana ya kuchukua wewe unafanya kazi ya kuamsha watu.
Cool. Amina.
Tunashirikiana watu waweze kujua kwamba hiki tunachokifanya sio real.
Amina.
Kwa nini tunaumwa? Yaani kwa nini tunaumwa?
Wakati miili yetu haijatengenezwa kuumwa.
Kwa sababu wewe kinachokutofautisha wewe na mbuzi na ng'ombe ni wewe unaitwa mtu, yule ni ng'ombe. Lakini na yule ni kiumbe, sio?
Hamezi dawa kama nini?
Sio?
Yes.
Akisikia kuumwa atakuja kula majani somewhere. Sawa? Wewe kinachokufanya ushindwe kula hayo majani na ukaumwa ukaenda kulazwa, ukaenda kufanyiwa mionzi. Mionzi inaunguza seli zote. Kemo inaua seli zote. Hatuhitaji kwenda darasani kuangalia kwamba inaunguzaje, kwa sababu kama nimekuja na shida ya kansa ya titi, ukaniwekea kemo, then seli za nywele na kucha na ngozi zikaanza kuungua, definitely kwamba hii kitu ina affect the whole body.
Yes.
Kwa hiyo hatuhitaji kwenda yani kwamba tuende maabara. Lakini watu wana imani. Ndio maana mwanzo nimekwambia imani ni tatizo. Imani ni tatizo sana.
Kwa hiyo kansa inatibika.
Magonjwa yote yanatibika.
Stage gani ya kansa?
Hakuna cha stage. Ondoa vilivyosababisha kansa kuwepo kwenye. Kabla hajawa kansa huwa ni tumor.
Ndio.
Tumor ni mechanism ya mwili imeweza kukusanya sumu zote kwenye mwili wako kwa sababu una too much toxins. Kwa hiyo mwili unakulinda wewe, unalinda, unajilinda yani. Ni kama ambavyo wewe ukiwa na sehemu fulani ya kuwa unachomea taka dampo. Kwa hiyo ili nyumba nzima isiwe chafu, kwa hiyo unafagia unapeleka pale.
Sawa.
Kwa hiyo mwili huwa unakusanya sumu za mwili unaweka kama as bubble like ambayo ndio tumor, unaweka pale unarundika ndio uvimbe.
Okay.
Hakuna kansa inaanza ni kidonda, ni kansa.
Inflammation kwanza.
Kansa inaanza inflammation then inakuwa ni what is happening. Kwa sababu sisi ni watu wa kuamini, ni watu wa kuambiwa. Sio kile nitakachokuambia mimi ukichukua 100% utadigest kwamba hiki ni kweli, hiki sio, labda hiki sawa na hiki nifuatilie.
Kweli. Sawa sawa.
Sasa hii tabia ya watu kwenda kutolewa vinyama, kwenda kucheki, manake ume open up, yes.
Biopsy.
Umefungua lile furushi la, yani ule uchafu umeufungua. By the time hata majibu hayajarudi, wewe tayari kwa ni mbaya. Zile sumu zimeanza kusambaa mwilini. Mpaka wanakuletea majibu ni positive. Lakini wakati huo huo hujui kile chuma ambacho anatumia kutumia, kwa sababu this is tricky. Kama ambavyo ilikuwa kwa corona kipindi fulani, watu wakasema mapapai, nanasi zote zina corona, the same apply to other diseases. Kama utaweza kuondoa sukari of any kind kwenye mwili wako, hakuna kansa ita survive katika environment ambayo haina sukari, katika environment ambayo iko oxidated. Tuna upungufu mkubwa sana wa oxygen circulation kwenye blood. Kwa hiyo tunaumwa. Lakini tukiongea inaonekana ni porojo, mitandao ipo siku hizi, sijui nini nini, yani ni vitu ambavyo mtu anaona sifa kwamba nataka kwenda India kutibiwa. India watengeneze mioyo kule. Kule ni hali ya mtu unamuona ni amekuwa brainwashed kiasi ambacho Yani kwa sababu Watu India wanakufa always, watu wanarudishwa majeneza always, anakwenda kufa akiwa ame add value ya kifo chake.
Business as usual. Kwamba ameenda India.
Kwamba ameenda India.
Okay, mbali na hapo nimeona hapa kuna tooth powder.
Yes.
Yes, kwanza duka lako liko wapi? Au Ni this.
Hili hapa. Hili yani hapa ni kiwandani, hapa ni dukani, hapa ni hospitali, hapa ni nyumbani kwangu.
Amina. Nashukuru. Na the way ulivyoanza na sasa hivi naweza kusema kuna kitu ambacho mwanzoni kilikuwa ni kigumu, sasa hivi kuna unafuu kiasi gani? Kwamba tuseme, let's say, ukiwa na watu tuseme 20 kwa siku.
Mwanzoni Mwanzoni ilikuwa ngumu kwa maana ya nilikuwa ninatumia nguvu kubwa sana, yani kujua nitafanyaje, lakini baada ya kuanza kuona watu wagonjwa ni wengi na wapo, nilianza kuingia darasani. Mimi ninasoma. Ninasoma vitabu. Nina kitabu kimoja nikikupa una drop shule sasa hivi. Yani leo hii una mawili.
Is it African? Ni cha Afrika, kimeandikwa na Mwafrika.
Yani kimeandikwa na mtu ambaye sasa hivi yuko jela, ni mzungu ambaye sasa hivi yuko jela, ambaye yes, anaitwa Kevin Tadeo.
Ni mzungu.
Aliandika kitabu kinaitwa The Natural Cures They Don't Want You to Know About.
Yuko jela. Ana miaka mingapi?
Sasa hivi Kevin ana miaka 50 na kitu, 60 something.
Unamfahamu Dr. Sebi?
Yes, huyo ndiye mentor wangu.
Na mimi guys, mimi nimekuwa namfuatilia Dr. Sebi toka 2019 hivi.
Mimi nilivyoingia kwenye groups za Waafrika Tujitambue, sawa?
Namfahamu kila kitu kuhusu Dr. Sebi. Yeah.
Ndio nilikomsikia Dr. Sebi, nilikuwa simjui. So nilivyoanza kumsikia Dr. Sebi, nikaanza kutembelea kwenye
Na nikaona posti zako kuhusu Sea Moss.
Yes. Na Sea Moss ni ipi ambayo, kwa sababu kuna man made na nature made. Kwa sababu sasa hivi ya biashara watu wengi wanakula sea moss ambazo ni man made. Hiki kilimo cha mwani. Kilimo cha mwani ni kilimo biashara. Na ni kilimo ambacho ulitakiwa labda watengenezee sabuni au nini, lakini sio kwa ajili ya kuconsume.
Labda tu Sea Moss ambayo ni natural pia unaweza ukamcheki Instagram au ukachukua namba zake Instagram pale ukampigia. Kama alivyowaambia hapa ni nyumbani kwake, lakini pia nyumbani kwake ndo hapo hapo hospitali, ndo hapo hapo duka lake, ndo hapo hapo mambo yote ya kumsikiliza mteja yanafanyikia hapa. Ni tamu. Ni tamu eh?
Sana.
Ni tamu sana.
Huwezi kuweka, yani hiyo unatakiwa uweke robo kijiko cha chai.
Na ni completely natural.
Yeah.
Sasa kama ni sweet, ni sweet.
Na haina
Inakuwaje haina sukari? Inakuwaje haina sukari?
Ina zero calorie kabisa hiyo. Kwani sukari kuna sukari na kuna ladha ya utamu. Ni vitu tofauti. Hii ni amla. Nimechanganya na nini kidogo na stevia kidogo. Kwa hiyo mimi ndio natumia kwenye chai.
Hivi ndio vitu tumetumia Wachina Wachina.
Ndio utajua sasa. Na okay, mwaka hii ni madini ya shungite. Haya ni madini kwa ajili ya kuzuia mionzi. Nimekuwa nikiwaambia Watanzania kwenye clips zangu mbalimbali. Shungite siandika tu kwenye kalamu, daftari, kwenye simu, andika kwenye Google.
Google.
Shungite mineral ni nini? Ili uweze kujua kwamba aha, kumbe mionzi. Na ukishajua mionzi ni tatizo. Kwa hiyo hutakimbilia kwenye x-ray. Kwa hiyo hutakimbilia kwenye chemo. Kwa hiyo hutakimbilia, yani utajilinda usiumwe ugonjwa utakao kupelekea kwenda huko. Microwave ni chombo kizuri, lakini ni chombo kibaya mno. Chakula ambacho kimepashwa kwenye microwave ukikila wewe unakula magonjwa. Lakini kwenye zile vent za microwave hapa pembeni ukiwa umeweka hii hapa, maana zile radiation zinaingia humu. Kwa hiyo utatumia kile kifaa vizuri. Nobody knows and nobody cares. Mimi naongea na simu lakini hereni zangu za shungite. Nimevaa bracelet ya shungite. Kwa hiyo mwisho wa siku ukisoma mbele faida zake ni nyingi. Nina shungite za kuweka kwenye maji ambayo kazi yake ni kusafisha figo, kusafisha ini na kuongeza hewa ya oxygen kwenye brain.
Brain. Umekuwa umezitumia kwa muda gani sasa hivi?
Mimi natumia kwa muda gani? Huu mwaka si wa 4. Na ni vimeisha saa hizi, hata ukiniambia nikuuzie hata hivi siwezi kwa sababu zimeisha, ni zinakuja Ijumaa.
Je, ukishanunua umekuwa yani ukishanunua umenunua au Vina kama
Ukishanunua umenunua. Ile ya maji una si nimeweka kwenye jagi pale. Kila baada ya masaa 3 mimi nafanya kazi kubadilisha maji. Alafu naweka maji mengine kwenye jagi. Kwa hiyo nina ndoo ambayo nikishaya treat na mimina pale. Kwa Kwa hiyo maji yangu ya kunywa, maji ya chai, maji ya kutengenezea juisi ni maji ya shungiti. Then baada ya miezi 3 unayaosha tu kawaida, unaweka kwenye chombo, unaanika juani, unayarecharge. Kwa hiyo ni lifetime.
Okay.
Ni maisha yako yote mpaka wajukuu zako.
Na tunapataje shungiti?
Utazipata hapa hapa au uende kwa Putin. Au ukikuta amelala akakuruhusu kuingia.
Putin yuko Marekani sasa hivi anapambana na Trump.
Yeye. Kwa hiyo mgodi huu uko Korea, Lakini tunaupata ndiko ambao mgodi wa madini ya shungite.
Korea. Afrika hatuna kweli?
Yawezekana upo.
Upo lakini
Hatujagundua. Na sisi huwa sio wagunduzi, tunasubiri tugunduliwe. Kwa sababu hata ziwa Victoria ilikuwepo, aligundulika kama ni ziwa Victoria. Mpaka amekuja mtu akaliname hapa, sisi tukasema ni ziwa Victoria. So
nahitaji kimoja. Naweza kupata kwa shilingi Wow.
kuanzia 150,000. Yes. Utaki jiandae kwenda India upeleke utalii wa kimatibabu.
Kabisa.
Yeah.
Mimi nitajitahidi ninunue shungiti moja. Si ni lifetime.
Lifetime. Imagine.
Unafanya mambo mangapi?
Imagine na kwa laki. Laki ukienda Mlimani City si unakula juisi na unaondoka na magonjwa yako.
Kabisa.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ndio hicho ambacho mimi ninataka ndugu mtangazaji, kwamba tutoke katika hali ya mtu anakwambia hii si mosi unauza 30,000 sijui dozi 150,000. Sasa unamwangalia, unajiuliza umwanzie wapi kumuelezea, because ana tatizo kubwa, anafanya dialysis kwa wiki anapoteza 900,000, kwa mwezi anapoteza 9 mara 4 ni ngapi? Wakati mimi kwa mwezi si mosi yenye mbadala kana maji ya shungite hiyo ina uwezo ya kumrevive figo zake na akaanza kuwa binadamu wa kawaida, lakini anaona hii ni ghali kuliko kwenda. So unajiuliza unafanya nini? Kwa hiyo mimi Ndio.
labda nikuulize swali. Je, kuna mgonjwa yote ambao usha revive figo ambayo
wapo? Labda sasa sijui nikupe namba zao au nikufanyeje?
Kabisa.
Yaani unaona unapouliza, yaani unauliza katika hali ya kukataa. Unajua?
No, I'm asking,
Naelewa kwamba unajikuta kama vile uamini, kwa sababu lazima ujue kwamba figo sawa ni imekuwa clogged na imekuwa na excess toxins mpaka imeblow. Kwa hiyo ni nini cha kufanya? Maanake ukiona mtu ana figo ina shida, ujue ini lina shida. Kwa sababu sumu zinaanza kwenye ini. Ini ndio inaanza kuchuja, sio? Ina maana hii ikishakuwa na kiwango kidogo cha uchujaji inapeleka kwenye figo. Figo na yenyewe inasema hii bwana, huu mzigo mzito, ina fail. Sasa ikisha fail dialysis, na bahati nzuri hata Profesa Janabi aliwahi kusema dialysis ni sehemu ya kusubiria waiting point wakati unasubiria figo ya mtu mwingine, sio tiba. Lakini sasa hivi imekuwa watu wameongeza ni tiba, kwamba anakwambia niko kwenye dialysis miaka 3, 4, 5, mtu yuko kwenye dialysis, anatoka kwenye dialysis anaenda kazini, anarudi nyumbani, anakula dona, anarudi. Tusifanye hivyo.
Okay.
Na una uwezo wa kujigundua kwamba sasa hivi, kwa sababu sisi hatuna tabia ya kujisikiliza. Matatizo ya figo hayatokei usiku mmoja. Namna unavyo urinate, ile flow ya urine, ile color ya urine, ile taste ya urine, vyote hivyo vinatakiwa vikupe taarifa kwamba nilikuwa ninapata mkojo fulani, sasa hivi mbona nauona huu flow, ilikuwa nauona mbele, sasa hivi nauona kwenye kidole hapa, yaani vyote hivyo. Lakini tunasubiri daktari akaseme, wakati daktari hajabeba mwili wako, anasubiri mwisho wa mwezi apate mshahara. Mtu wa mshahara hawezi kukupa kitu ambacho unakitaka, kwa sababu anatimiza wajibu ili apokee mshahara. Kwa sababu daktari akamwambia usinywe soda, yeye lunch time anakunywa soda. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaona na yeye anatimiza wajibu kwa sababu ameambiwa hivyo. Tunatakiwa kila mmoja awe daktari ndani ya nyumba yake. Ondoa makorokoro ndani ya nyumba. Huwezi kusema eti mimi sinywi soda ila soda ni za wageni. Hao wageni akina nani? Wewe ni mchawi.
Kabisa.
Wewe kitu ambacho hauli unampa mgeni.
Kabisa.
Kwa nini?
Tunauana bila kujua. By the way, nimeona plant pale umeweka mmea.
Tunauana kwa uzembe. Ya ile
Na kwa nini aina ile ya mmea?
Ule mmea unasema una attract wealth.
Well, okay.
Unaitwa money plant.
Money plant.
Kwa hiyo ni sawasawa kama kwenu unaona Uchagani ile sali lile kwa ajili ya nani? Kuna ile sali lile la kupanda mpakani lile. Kila mmea mmea ni kiumbe, sio? Na mmea unasikia. Na mmea unaongea. Hatujafundishwa hivyo. Ukianza kusikiliza hivyo, wewe ni mchawi. Wewe ni mshirikina. Lakini neno ushirikina ni maana yake ni kushiriki jambo kwa kina, sio? Kwa hiyo mshirikina sio mtu mbaya.
Ninashiriki jambo kwa kina.
Umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo mimi ambacho ningeweza kusema, kila mmoja anaweza kuwa tajiri.
Sawa.
Perspective yake na mtizamo wake na alivyofundishwa na kuaminishwa ndiyo itakayomletea kila anachokiwaza, kwa sababu you are what you think and you are what you eat.
Okay.
Na thoughts zako ndo manifestation yako.
Kabisa.
Umeniuliza mwanzo kabisa kwamba mimi nimepata wapi knowledge, ilikuwaje? Mimi sio, mara nyingi nilijikuta mimi sio mtu wa kuamini. Mimi siamini kwenye chochote. Mungu yupo ndio, Mungu sio mtu. Zile characteristics za ambazo amepewa Mungu kwenye vitabu ni sifa za binadamu, sio sifa za Mungu. Kwa hiyo ukishasikia zile amri 10 kwa mfano, kuna madhehebu yetu mengine anakuambia kuna amri 10 za, zile ni amri 10 za wajinga, sio za Mungu. Mjinga ndiye anaambiwa usiibe kwa sababu hajui kama kuiba ni kubaya. Wewe umekuja nyumbani kwangu hapa, utachukua hicho hapa?
Hapana.
Ina maana hutachukua kwa sababu nimekwambia usichukue.
Kwa sababu na ile knowledge.
Naturally. Yaani sio kufundishwa. Wewe ungekuwa kufundishwa, ina maana ungechukua.
Ndo ni kama hivi, tukienda kwenye nchi za wenzetu, hawana Uislamu, hawana Ukristo na hawana dhehebu lolote, lakini hawezi akachukua kitu cha mtu.
Wala Ukristo. Wana discipline. Ehe. Kwa hiyo ni sawa sawa unavyomwona mtoto akizaliwa, hakuna mtu anayemwambia hebu vuta ili titi anyonye. Ni natural.
Natural.
Sasa sisi wametutransform, ndio pale nimekwambia ukiona unabatizwa ujue ndio unakatwa sasa utu wako. Unaanza kutengenezwa mtu mpya. Na kwa hiyo wanasema wewe wanakupa wewe sasa ni mtu mpya.
Ni mtu mpya kweli.
Na tunachukulia kawaida sana. Lakini ukishakuwa mtu mpya wakati uko kwenye chombo cha mtu wa zamani, ndio ile contradiction inapotokea.
So sasa hivi wewe ni dhehebu gani?
Sina dhehebu lolote. Lolote.
Okay.
Nilikuwa Mkatoliki.
Okay.
Sasa hivi I say siombi kupitia kwa mtu, napitia kwa Yesu, kwa Mungu mwenyewe.
Mungu mwenyewe.
Yaani sasa hivi sipitii kwa Yesu au kwa Maria, ni kwa Mungu mwenyewe moja kwa moja, direct.
Amina, amina, amina.
Yes.
Okay, sawa. Tumepanga product zetu hapa. Hapa tunaanza na hii product ambayo ilikuwa ni Oluzalo.
Oluzalo.
Hii ni product
Inamisha hivi labda mtu aione.
hii hapa. Oluzalo.
Oluzalo ni jina la Kihaya hilo. Maana yake ni uzazi.
Okay.
Wanawake wengi wana shida ya kupata watoto. Ni kwa sababu wengi njia zao zime mishipa imejifunga, wengi wametumia hizi contraceptives za uzazi wa mpango, wengi wamekula vyakula ambavyo vimewaklogi, wengi wamenenepa, wengi.
Yes.
Hiyo inasafisha mirija.
Na hii ni nyeusi kidogo, inaitwa tooth powder.
Hiyo ni dawa ya meno. Yes.
Alafu nimekuwa nikiona chako si white, si chako Colgate, matangazo sijui.
Yeah. Hiyo sio, nimeiona lakini sio.
Sio.
Yaani unajua wao hawa jamaa ambao ndio wenye dunia yao wanatembea na sisi perpendicular.
Of course. Na sisi tunaenda kivyetu, au sio? So hii ni toothpaste.
Ehe. Ambayo hiyo nimetengeneza kwa kuna mkapo, kuna mdarasini, kuna clove, yes.
Clove. Yes.
Kuna pilipili mtama, alafu kuna baking soda na chumvi ya mawe.
Okay. Kuna nyingine hapa amila powder.
Amla, amla, amla.
Amla. Amla powder.
Hiyo ni amla. Hiyo bwana, kwa wenzangu na nyie ambao mnapenda vitamini C. Japokuwa hakuna mwili ulioumbwa kwa vitamin wala kwa protein, mwili umeumbwa kwa minerals.
Okay.
Hivi vitu vingine ni minor sana.
Ni additional.
Yes. Hiyo bwana Abuka. Abuka White nimeandika hivyo kwa Kilugha kwa sababu sina namna.
Hauna namna, hamna jina lake.
Wanaume ndio jina lake. Kwa sababu itakufanya uwe mwanaume.
Ndio jina lake. Abuka.
Abuka White.
Sasa ukiwa unatumia hii product kwa wanaume kwa mfano.
Yes.
Daily. Kwa mfano dozi yake ni ikoje dozi yake? Hii amka.
Yaani hiyo upate dozi mbili tu, lakini hiyo ni moja, inabidi upate matokeo ya hiyo moja kwanza. Na kitakachokupa hayo matokeo kabla ya dozi unatakiwa utumie kuna hii dawa ya deki.
Okay. Hii. Kwa nini?
Hiyo deki kwa sababu wewe umeziba. Mtu yeyote ambaye hana nguvu za kiume ni kwamba mishipa imeziba. Kwa hiyo hii inasafisha sana tumbo hii mara moja hiyo.
Hii hapa.
Ukishatumia hiyo, hii hapo iko kama maji, unakunywa kama juice hiyo.
Okay, kwa hiyo hem niambie sasa, kwa mfano nimechukua hii product, naanzaje kuitumia? Yani
Utakunywa hiyo ya deki hiyo asubuhi ni sawa, wewe kabla ya kula.
asubuhi au kabla ya tendo?
No, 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 no. Hii sio Viagra my dear.
Okay.
Hiyo unakunywa asubuhi ya deki. Hiyo siku utatoka nyumbani because utapiga deki kweli tumbo.
Utapiga deki kweli eh?
Utapiga deki mpaka utatoa vitu huelewi ni vitu gani vimetoka kwenye mwili wako. Baada ya hapo, hiyo unakuwa unakunywa regular tu, unachemsha maji ya moto na yenyewe unaweka nusu.
Within the day ambao umekunywa hii.
Ah, not within.
Yaani hii unakunywa leo, hii unaweza kuanza hata kesho kutwa.
Kesho kutwa.
Sio lazima uanze leo.
Sio lazima. Lakini it's kabla hujaigusa uanze na hii ina mimea, okay, mmoja.
Yeah, uanze na hiyo kusudi kufanyia cleansing, ikusafishe. Ina mti ni mmoja tu hiyo.
Okay.
Na huo ni mmea mmoja mtakatifu.
For example, hizi dawa za, sijajua, kuna dawa nyingi za kuongeza nguvu za kiume, kuna vumbi la Kongo, kuna vumbi la Kongo, kuna hii abuka white,
Sasa kuna vitu unajua lazima uangalie matokeo ya mtu kukosa nguvu za kiume hayatokei nje ya mwili, yako ndani ya mwili.
Okay.
Nguvu za kiume ziko hivi. Mwanaume anapopata hisia, pressure inaanza, mwili una demand pressure kubwa ili iweze kusukuma damu, msukumo wa damu uwe mkubwa ili mtu aweze kwenda kuerect.
Yes.
Sasa pale kwenye chorodan huwa zina pores ambazo huwa zinafunguka.
Yes.
Zile chorodan zikifunguka, maanake ile pressure ya damu inaingia kwa force and then mtu anakuwa ameerect, sawa?
Yes.
Now what is happening, mtu ambaye hana nguvu za kiume anapata hisia, pressure inakuja, ikifika hapa kwenye chorodan kuna toxic mucus. Hizi toxic mucus ambazo zimeota kama pazia. Kwa hiyo manake hapa kuna blockage, haiwezi kwenda.
Kuna barrier.
Kwa hiyo kama haiwezi kwenda, anasikia lakini hawezi perform.
Hawezi.
Kwa hiyo you have to cleanse, you have to detoxify ili hapa pawe wazi, alafu kitu kiende.
Yes. Alafu pia tulimzungumzia Dr.
Dr.
Sebi.
Sebi, yes.
Dr. Sebi alisema the number one disease au tuseme ugonjwa mkuu wa binadamu ni mmoja, ni sumu mwilini na ni makamasi alisema.
Ni sumu. Ni sumu mwilini. Toxic mucus. Hizo mucus kwa sababu ikikaa kwa hizo sumu mwili ukirundika kwenye ziwa unaita kansa ya ziwa.
Ehe, ya kwanza.
Ukirundika kwenye kibofu wanakwambia una shida ya kibofu. Ukirundika kwenye figo wanasema una shida ya figo. Ukirundika kwenye sijui tezi unaambiwa una tezi dume. Ukiambia, yani iko hivyo. Kwa hiyo tatizo ni accumulation of toxic at a certain organ.
Organ. Sawa, hata kwenye macho, hata kwenye nini.
Yes.
Lakini na swali moja kwamba wengi nilikuwa naambia madhara ya sukari, unaweza kusema labda sukari sio nzuri kwa sababu inasaidia kuupa nguvu vile vimelea au kansa, tishu za kansa inarutubisha.
Inarutubisha.
Lakini mtu anaweza kukwambia, mi babu yangu alikuwa na miaka 90 anatumia hii shuga, hii sukari tena ni nyingi sana.
Sukari. Sasa babu yake alikuwa anakula hiyo sukari kwenye chai, lakini wakati huo huo babu yake alikuwa anakula mlo mmoja, sawa, akinywa chai na ugali asubuhi, anaweza asile tena au akala tena jioni.
Sasa inakuwaje?
Sasa number ya sukari alizokuwa anaingiza kwenye mwili wake babu yake ni chache ukilinganisha na yeye. Kwa mfano, huyu akiamka asubuhi anakunywa chai na chapati mbili. Chai ni sukari, alafu chapati na sukari. Akitoka hapo kama mambo ni mazuri anashushia na soda.
Soda.
Akishakunywa soda manake ameongeza sukari. Akitoka hapo anachukua sigara anavuta. Akinani ameongeza shida nyingine. Lakini hapo ikipita bigijii anatafuna. Yeye hahesabii kama ile ni kitu ina count.
Sugar.
Akitoka hapo atakula karanga, ground nuts. Hahesabii hapo ni anakula. Akitoka hapo mchana ugali uko wapi? Ugali huo labda una nyama au una samaki, whatever atakachokuwa nacho. Akitoka hapo anakula maharage ambayo yana rangi ambayo maharage yenye hizo acids.
Acid.
Akitoka hapo anakunywa mtindi. Mtindi una acids. Akitoka so
By the way, vyakula ambavyo vimesindikwa, tuseme achana na vilivyosindikwa, vilivyochachushwa kama mtindi ni vibaya kwa utumbo.
Havifai, yani vimechachushwa, vijachachushwa havifai.
Kwa nini vyakula, yani kwa sababu wanasema vyakula vilivyochachushwa vinatusaidia kwenye kuleta bakteria ambao ni muhimu kwa mwili.
Zile yeast zipo na mwili, yeast zinazalishwa na mwili. Sawa? Lakini wakati huo huo ukumbuke maziwa yaliyochachushwa ni maziwa yaliyoharibika, ni maziwa yaliyooza. Sawa eh? Kwa hiyo kama utataka kunikubalia, ukinywa mtindi, angalia choo utakipata kiko katika form gani.
Hujawahi kunotice.
Hujawahi kunotice kwa sababu hujawahi kufuatilia. Lakini pia kuna watu wamekuwa wakiuma vidonda vya tumbo, wameelekezwa sana wanywe maziwa na asali, na yet hawajawahi kupona vidonda vya tumbo mpaka vimedevelop kwenda kwenye kansa ya utumbo.
Lakini watu wengi nawajua ambao wanapata vidonda tuseme wanakunywa sana mtindi. Sijajua.
Ndio nataka kukwambia ile ni iko hivi, kimeng'enya cha binadamu cha kumeng'enya maziwa kinakoma akifikisha miaka 3.
Wow.
Na ndio maana hata mtoto angekuwa anapenda kunyonya kiasi gani, hata mama ungempenda vipi, mtoto hawezi kunyonya zaidi ya hapo.
Hawezi kuendelea.
Na ni kiumbe binadamu pekee anayenyonya maziwa ya kiumbe mwingine baada ya kuacha maziwa yake original. Uliwahi kuona mama akijifungua ng'ombe kadhaa pale kafa, wakachukua maziwa ya mama huko akampa ndama?
Hayo sijawahi kuexperience.
Wanasemaga kwamba mama maziwa yanaongeza damu, sio? Umewahi kuwaza kwamba what if tungechukua damu ya ng'ombe tukamwekea mtu huko hospitalini ili tumuongeze damu yake, ukaona matokeo yake?
Haiwezi kufanya kazi.
So hiyo conversion ya damu ya ng'ombe ya maziwa inakuwaje? Lakini kuna tofauti gani kati ya nyama ya ng'ombe na maziwa ya ng'ombe? Kwa sababu
Nijuaga tu kuhusu insulin. Insulin ilikuwa inachukuliwa kwa nguruwe, inachomwa kwa binadamu. Kwa insulin ndo kidogo naona naweza kusema ilikuwa inatoka kwa wanyama inaenda kwa binadamu. Kutoka kwa nguruwe inaenda kwa watu.
Na bado mtu anayetumia insulini ni mtu ambaye anatembea tu na kifo chake karibu tu hapo, alafu ile kwa matumaini, kwa sababu bado insulini inafanya ile organ ya kongosho kuwa dormant, kuacha kufanya kazi yake, kwa sababu mwili unapata taarifa kwamba sasa hivi wewe una kazi, kwa hiyo kuna kazi ambayo sio ndio inaendelea.
Kwa type 1, kisukari cha type 1 na cha type 2. Type 1 unaweza ukareverse zile cell, na kwa type 2 je, unaweza ukareverse?
Type 1 una uwezo wa kureverse, na ni juzi tu nilikuwa naongea mahali kwamba issue ya type 1, type 2 mpaka type 7 zitakuja hakuna, kwa sababu kisukari type 1 ni matokeo ya mama alikuwa anakula nini wakati yuko mjamzito, ni matokeo ya mtoto amenyonya nini wakati mama amejifungua, ni matokeo ya mtoto kala nini baada ya kuachishwa kunyonya. Na ndio maana type 1 wanaanza ku-identify akifikisha miaka 4 na kuendelea. Hakuna mtu amepimwa kisukari akijifungua, yani kale kachanga kale pale ndio ungesema kuna type 1. Sawa?
Sawa.
Lakini kama unaweza kwamba umeshampa malactogen, umeshampa manido, umeshampa makorokoro, umeshampa mambo yako ya kibao, alafu ukaja kumwa miaka 4, ni sawa, kwa sababu yeye kiungo chake kilikuwa bado kiko weak, ukakifeed, ukakioverfeed na sukari, kikagoma, kikafeli.
Basi kafeli.
Kurevise you have to start over, kwa sababu seli za binadamu zinakufa na kuzalishwa. Ili ziregenerate, anakula nini?
Ongea mambo mengi kwa yule yoyote ambaye anasumbuliwa na shinikizo la damu, ambaye anasumbuliwa na matatizo ya kisukari, anaweza akamwona na aweza kusema Daktari Pmakanshu. Kwa hiyo hapa ni machache tu tunaongea, lakini namba zake za simu nitaziweka kwenye description kwa yeyote ambaye atakuwa anataka kununua product yake au kumpigia simu kwa ajili ya maongezi yoyote, unaweza ukamtafuta personally, hana shida, anaweza ukawasiliana naye. Lakini usiache kuangalia hichi kinachozungumzwa hapa, na pia ukifikirie, sio tu usikilize na comment, pia fikiria kwa undani.
Yeah.
Je, hichi, chukua hatua mwenyewe, alafu uta baadaye, je, kuna manufaa, then utafanya maamuzi.
Nachukua hatua.
Kuendelea na hapa, hii pia ulisema ni sea moss, eh?
Hiyo ni sea moss ambayo nimechanganya na bladder
Bladderwrack.
na nimeblend kwa kutumia maji ya shungite, na ndio maana utapata matokeo tofauti ukikompare na sea moss unazokutana nazo nyingine mtaani.
Okay. Okay. Hii ni sea moss jamani.
Hiyo ni sea moss gel yenye bladderwrack.
Okay. Is it better kula ile iliyosagwa au hii, au ni sawa tu, ni mfumo?
Inatakiwa iwe natural.
Natural.
Yaani iwe kwenye jeli ambayo sio ile ya unga, kwa sababu ya unga manake umeshaianika juani imekuwa wiped out na jua, madini mengi yamekuwa wiped out na jua. Umeona eh?
Yeah.
Na mara nyingi ile ya kulimwa ndio inakuwa na rangi moja kama khaki like.
Okay.
Lakini Mungu hajawahi kuumba, unaona mimi na wewe wote ni Waafrika, sio?
Yes.
But wewe una color, mimi sina color.
Yes.
Kwa hiyo Mungu ndo universe inafanya hivyo uumbaji wake. Ukikuta kitu ambacho kina consistency ya rangi moja, yani tangia Januari mpaka Desemba, miaka nenda miaka rudi, you have to doubt.
Option, you have doubt.
Yes, lazima udoubt.
Na kwa hii inaweza kuna ujazo huu tu unaweza kupata kwa shilingi ngapi? Kwa mfano hii gramu ngapi?
Hii hapo ni gramu 750 ambayo inatumika ndani ya siku 5. Dozi ya kukupa matokeo ni dozi ya mwezi huu ambayo ni makopo 5.
Mmoja 5.
150,000.
150,000 dozi moja.
Dozi moja.
Okay.
Lakini ambayo bado ukikompare na matokeo utakayoyapata, Yani ni tunafanya, tunahudumiana.
It's worth it. Yes.
Harufu ya baharini inategemea na muandaaji pia. Lakini kama uhitaji hiyo hali unaweza kuweka kwenye smoothie juice. Leo nitakupa juice hapa.
Okay.
Hutaniambia kama hiyo kitu ipo, lakini itakuwemo.
Ah, thank you, thank you.
Umeona eh?
Asante.
Au unaweza kuweka amla kidogo tu, robo kijiko.
Okay. Amla ni hii hapa.
Yes.
Yeah.
Au unaweza ukaweka stevia kidogo tu.
Stevia. Tuongelee stevia.
Yes. Hiyo ni mmea hapa umekauka saa hizi kwa ajili ya hili jua.
Stevia msema
Because nilikuwa nimeweka tu kwa ajili ya watu kugundua, kuona kwamba ni kweli, kwa sababu hata ukionja majani yake ni hivyo.
Alafu na swali pia.
Yeah.
Kuna kuongeza mwili kwa faida. Na yani tuseme kuna kunenepa kwa faida na kuna kunenepa kwa hasara. Yaani tuseme unaweza mwili wako ukawa umenenepa lakini ukawa umenenepa kwa virutubisho.
Hakuna mtu anayenenepa kwa faida. Maana tusiende mbali sana.
Hamna kitu kama hicho.
Yaani unene ni ugonjwa. Unene ni matayarisho ya magonjwa mengine mbele. Because unene ni mrundikano wa takataka mwilini. Ni mrundikano wa takasumu. Mimi nilikuwa kama nitaweza kukuonyesha.
Kwa kama nikitumia hii stevia sitoweza kuwa na unene kwa sababu haina calories.
Yes. Lakini ukumbuke, yes, lakini ukumbuke usije ukatumia hiyo alafu ukitafunio ni andazi ukasema utanenepa. Maanake tuende sawa.
Ya kweli.
Kwa sababu vitu vingi ambavyo vinafanya mtu awe na mwili wake original ni vingi.
Yes.
Hapa ninatafuta unione nilivyokuwa mimi.
Okay.
Sawa? Ukompare na unavyoniona mimi sasa hivi.
Kweli?
Hapa nilikuwa na kilo 98.
Jesus Christ.
Yes.
Kilo 98.
98.
Hapa.
Okay.
Au ni ana private.
Ah, no, mimi biashara hizo za private sinaga.
Angalia jinsi Pmakanshu alikuwa na takriban kilo 94.
8.
98.
Miaka 3 iliyoisha.
Miaka 3 iliyoisha.
Sasa hivi na kilo 61.
Sasa hivi ana kilo 61. Kwa hiyo haina haja ya kuweka puto.
Ah, yani puto ni ukuana tu kule, ni uakili mbovu. I am telling you.
Okay. Mwanga.
Ah, inatosha.
Umeelewa? Puto lazima ujiulize kwamba ile ni man made material, ni plastic like, sio? Kwa hiyo pale ambapo simekaa hivi, labda imekaa hivi, sio? Kwa hiyo hapa ambako imejishikiza, huu ukuta ambao imeegemea inatengeneza damage. Hatuhitaji kuingia darasani, hatuhitaji mwalimu atuambie.
Ni normal physiology
Yaani katika hali ya kawaida kwamba pale ambako maana lile halijakaa limeelea tu angani. Kuna mishipa, kuna viogani ambavyo imegusa. Kwa hiyo vile viungo ambavyo hizo organs ambazo imegusa, manake havipitishi vitu vizuri. Nilimuona kijana yule ambaye amewekewa, nikasema I don't know anajisikiaje, lakini bado hajanishawishi.
kabisa.
Lakini ana uwezo wa kuondoa ule mwili.
Bado hujachelewa. Hamna shida. Na kuna nyingine inaitwa Revival Star Anise.
Star anise.
Star Anise.
Hiyo ni star anise, yes. Hii iko very responsible kwa kuondoa vivimbe mwilini.
Okay.
Hakuna mtu ambaye anaanza kansa bila kuwa na uvimbe mwilini. Unaanza uvimbe. Unaona watu wengi wanaume tena wanavimbaga hapa, nadhani upande huu au kuna vitu fulani vinundu fulani hivi. Those are toxins. Ni mwili unakupa taarifa kwamba kuna excess toxin kwenye mwili wako.
Okay.
Uvimbe wowote mahali popote ni sumu ndani ya mwili wako.
Sawa.
Unachotakiwa kufanya ni kuanza kuondoa vyakula ambavyo, yani piga deki. Ukimaliza kupiga deki, tumia hizi sea moss na hizi herbs sahihi. Ukimaliza, change lifestyle yako, punguza idadi ya milo. Kitu cha kwanza, ugonjwa wa kwanza kupona wowote, punguza idadi ya milo.
At least milo miwili kwa siku.
Yaani hata mmoja ni better.
Vidonda vya tumbo.
Vidonda vya tumbo vinatengenezwa na vyakula vyenye asidi na gesi. Vidonda vya tumbo havitengenezwi na kukaa na njaa.
Okay, mimi na swali. Nawezaje, kwa sababu sasa hivi vijana wengi tuseme au tuseme watu wengi tunakuwa tukiishi kwenye budget ambayo ni tight sana, ambayo ni ngumu sana. Nawezaje kupata chakula chenye lishe bora lakini kwa gharama nafuu?
Kwanza mjifunze kujiandalia vyakula. Sawa? Wewe kuzaliwa mtoto wa kiume, wewe sio mlemavu. Wewe ni kiumbe kamili. What if mwanamke asinge kuwepo duniani lakini wewe ukawepo? Wewe usingekula?
Chakula.
Sasa kama ni kijana hujaoa, kitu cha kwanza kwenye nyumba yako kuwa na blender machine. Ukiwa na blender wewe tayari una jiko.
Okay.
Ambapo utaamka labda ni chakula chako cha leo lazima ukiandae jana. Kwa maana ulikuwa unatoka mjini kwenye kazi zako, umepitia embe umelinunua, ni embe la asili sio la kisasa.
Matikiti maji ya sasa hivi usinunue kabisa, yaani usile kwa gharama yoyote. Hata mtu akikuletea zawadi mwambie asante, lakini situmii tunda, kwa sababu tikiti maji lile lilikuwa na ganda la kijani peke yake ndio tikiti maji, ndio watermelon ambayo linatakiwa. Hili limekuwa homogenized.
Kula tikiti maji yenye rangi nyeupe ya porini.
Yes, alipo lipo ambayo ni sawa, lakini lilo umekuta wapi mangapi?
Machache haya.
Sasa mwisho wa siku kitendo cha kama hayapatikani basi usilile. Siku likipatikana kula. Kwa hiyo usipate stress. Saa hizi nimeona ni msimu wa mapera umeanza, kula mapera. Apples zimeanza, sio za South Africa. Apples za Tanga na Iringa tunazo, kula. Mapapai yapo ya kisasa na ya asili, kula ya asili.
Yanayoota nyumbani kwetu.
Kwa maana hiyo sasa unyie nani Moshi mna zile ndizi kitarasa?
Yeah.
Ndizi wewe mzaliwa mjini, lakini nimeona unaitafuta kichwani. Ndizi kitarasa, ndizi bokoboko, mtama mweupe, hizi nuts, kuna Brazilian nuts, macadamia nuts, kweme kama unazijua kweme. Na leo kwenye juice nimeweka kweme. Kwa hiyo yani chakula ni nini? Definition ya chakula sio ugali mezani, sio ubwabwa. Definition ya chakula ni kile ambacho umekula kikiwa healthy na kikakupa energy. That is food.
Sawa sawa, asante sana. Na hapa kuna Epsom salt. Epsom salt ndio hiyo anatumia kutengeneza sabuni.
Na ile wanaita nani? We, ile wanaita nini? Wanaita caustic sodium.
Caustic sodium. Yeah, caustic sodium.
Yeah, ile ni caustic sodium. Hii ni dawa moja ya ajabu sana.
Epsom salt.
Unaweza kuinywa au unaweza kuitumia. Unajua sehemu kubwa sana ya ngozi ya mwili wa binadamu ni ngozi. Sumu zinazoingia kwenye mwili wa binadamu nyingi zinapitia kwenye ngozi kuliko zinazopitia mdomoni. Sijui mpaka hapo tuko sawa sawa?
Sawa sawa.
Sasa hii unachofanya unachukua kama vijiko vitatu unaweka kwenye maji ya moto au ya vuguvugu, unaweka kwenye ndoo. Kisha unaweza kuoga. Unakaa kama hivi, hapa hii miguu unailoweka kwenye the way inavyofanya kazi utashangaa. Kwanza utasikia kama kuna kitu, yani utasikia. Alafu baada ya hapo si ni kuvimba miguu, si ni kuuma miguu, hutasikia tena. Ukitoka hapo fanya masaji na mafuta ya mnyonyo. Unaweza ukachanganya na mafuta ya ufuta. Mafuta ambayo yanatakiwa yanayohimili moto ni mafuta ya nazi na mafuta ya ufuta. Haya mafuta mengine tunakula jamani, tunakula vitu vya kuziba mishipa ya damu. Kwa hiyo pressure ziko pale pale.
Lakini mimi ningependa tu kusema kitu kimoja, kwa sababu hapa tunaweza tukaongea sana, lakini mwisho wa siku mtu wa kufanya maamuzi ni mimi mwenyewe.
utekelezaji, Yeah.
Kwa hiyo mimi kama nikihitaji kubadilisha afya yangu nitafuata jinsi Dr. Pmakanshu anasema, lakini kama siko tayari, basi hizi zitakuwa ni kelele.
Ni porojo tu. Ninachopikia ndio ninachopaka.
Sesame salt.
Mafuta ya ufuta. Na haya mafuta sijanunua kwenye kiwanda cha mtu, nakamua mwenyewe hapa nyumbani.
Una mashine?
Yes.
Wow.
Yeah.
Na hii packaging unapataje?
Ni naenda kununua Kariakoo.
Wow.
Yes.
Nice.
Lakini ndiyo mafuta ambayo ukila utajiuliza, kwa sababu hata chakula kikibaki kwa kwenye friji utakuta kimeganda kama mafuta mengine yanavyoganda.
Okay, ni mafuta ambayo hayagandi kwenye mishipa.
Haya gandi kwenye mishipa, na kinachofanya mishipa yetu inasababisha pressure, kwa sababu pressure sio moyo. Pressure ni matokeo ya mishipa kuganda, yani kuwa na vitu vimeclog kwenye mishipa, kwa hiyo damu haipiti freely. Sasa vinavyo accumulate kwenye mishipa ni nini? Cha kwanza ni mafuta. Cha pili ni adha hizo sukari na vitu vingine. Sikia, yani kwanza usipojipenda manake ulimwengu hautakupenda. Ulivyoamka asubuhi umeweka nini mdomoni mwako? Umepiga dawa na nini? Umetoka hapo umekunywa maji gani? Umetoka hapo umekula kitu gani ambacho ni antioxidant? Umetoka hapo ni ugali umekula ni ugali wa nini ambao una nini? Umetoka hapo umekula matunda gani? Umetoka hapo umeenda kuchili na nani? Because hata watu unao associate nao wanamata sana kwenye maisha yako.
Dawa ya meno shilingi ngapi?
Shilingi 15,000.
Dawa ya meno shilingi 15,000. Karibuni. Na mimi nitachukua hii.
Yeah.
Yeah.
Karibu.
Okay, product nyingine labda hapa.
Nilikuwa na mchele mweusi lakini umeisha, umebakia wangu mimi tu black rice.
kula porini, Yeah, black rice.
Black rice.
Na kwenye upande wa kula mchele au wali, una shida yoyote wali au?
Mchele mweupe huu sio chakula, ni sumu.
Ni sumu.
Na nikisema sumu, nimewahi kuitwa na serikali kwamba wewe unaambia watu sumu, lakini basi natafuta jina zuri la kulemba, sijalikutana nalo, lakini Kama ukiona chakula ambacho mgonjwa fulani ameambiwa asile, wewe ambaye haujaumwa hutakiwi kugusa hicho chakula, maanake hakifanyi mwili kuwa hai.
Amina. Yeah.
Yaani ukiambiwa mgonjwa wa kisukari asiguse chakula fulani, wewe ambaye hujaumwa jua kwamba okay, kumbe kile sio chakula, hivyo tu. Lakini kwa bahati mbaya unakuta ndani ya familia wanasema baba ana sukari, yeye ndo hali hiki.
Tuongelee physiologically, kwa nini mchele ni, kwa nini wali ni hatarishi?
Wali ni hatarishi kwa sababu ni man made, sawa, lakini una wanga ambao ni wanga sumu, una sukari nyingi. Yaani chochote chenye sukari nyingi kwenye damu kinafanya mwili wako kuumwa, kwa sababu tumeshasema kwamba kinachopelekea mtu kuumwa ni excess toxic, ni sumu kujaa mwilini na zile kamasi kwa accumulate kamasi sumu, sio? Kamasi sumu zinatokana na accumulation of toxins. Sasa matokeo yake ule mlenda mlenda ni kama ushaona ng'ombe kwenye mbavu anakuwa na lile kamasi lile. Lile kamasi lile ndio magonjwa yenyewe lile, kwa sababu ndio linalopelekea damu haipiti kwenye mishipa. Lile likitokea utoboi.
Okay.
Kwa hiyo ili utoboe,
Hapo hivi.
ili utoboe lazima uache kula vyakula vya kuendelea kutengeneza hizo kamasi. Lazima ule vyakula ambavyo havina sukari, kwa sababu sukari inayotakiwa mwilini sio nyingi kihivyo, na inakuwa nyingi kwa sababu hapo umekula hiki, hapo umekula hiki, hapo. Lakini sisi wa Afrika wa Bongo sisi tunaangalia ile milo rasmi ambayo tumepangiwa asubuhi, mchana na jioni. Ule muhindi umetafuna wa kuchoma uhesabii, ile pipi umemung'unya uhesabii, karanga zile umetupia za shilingi 200 uhesabii, lakini mwili una count ile ni sukari, conversion inaendelea. Kwa hiyo mwisho wa siku kwa siku unakuta umekula sukari nyingi mno, ambapo sasa inategemea wewe ni kiungo gani wewe kimechoka mapema, kwa sababu ambaye ana sukari kongosho imechoka, sio? Lakini ambaye ana shida ya figo, figo imechoka, lakini chanzo cha magonjwa ni hiki, ni wapi ambako mwili wake umeenda kudeposit hizo sumu?
Moja. Okay. Na pia nimeona baadhi ya makampuni mengi wana product kama hizi tuseme, lakini wao wanatengeneza in form of capsules, lakini wakishatengeneza capsules naamini wanaweka hizi nini preservatives au nini. Je, ni sawa pia?
Sio sawa, kwa sababu ni sawa kibiashara.
Sio sawa.
So unaona hapo kuna dawa moja haina lebo, nimebandika tu karatasi juu hapo nikabania, sio?
Yeah,
Yaani mtu anaona hii sasa da haina lebo, kwa hiyo mtu anakula lebo, lakini aangalii kwamba ile ambacho kifungashio kina nini, kwa sababu capsule, kama ungekuwa unasomea masuala ya madawa na kadhalika, capsule is made up of what? Tuanzie hapo. Wanasema ni pig skin, sawa?
Yes.
Sasa hii yet kuna madhehebu
Gelatin. No.
I don't know. Sasa kuna madhehebu hayali hiyo kitu, sio? Lakini ndio watu wa kwanza kumeza zile tablets. Sasa wanakula awali. Ha, okay. Lakini wakati huo huo kila kiumbe ambacho, kila binadamu, sio kiumbe, kila binadamu ambaye amewahi kumeza dawa ya antibiotic yuko susceptible to kupata UTI. Sijui utanikubalia au utakataa. Urinary tract infections. Sawa. Tumekuwa ni watu, unajua lazima tuongee tueleweke. Antibiotic nzuri na kubwa sana ya natural ni kitunguu maji. Just simple. Lakini zile dawa wamama wanameza za UTI za nini ndizo zinazowapelekea. Tena mimi kitu ambacho kilinibadilisha mpaka nikawa daktari, nadhani ni kuwa mwanga wa UTI mkongwe, kwa sababu nilikuwa nakumbuka nimeacha kupiga hiyo sindano na mwaka wa sijatumia kidonge na mwaka wa 5 sasa hivi. Lakini nakumbuka nilifikia hatua ya kuwa nachoma sindano, sio tu vidonge havifanyi kazi. Kila siku mimi naumwa ni UTI Yes.
Hospitali.
Lakini tangia nimeacha kumeza mimi sijawahi kuumwa UTI. Sasa jiulize, shida ilikuwa ni UTI?
So dozi ilikuwaje? Ulikuwa unafanyaje fanyaje hiyo process ya kuandaa hiyo dawa? Ulikuwa unatumia vitunguu maji sio?
Ni vitu na vyakula.
Vyakula.
Yaani ukibadilisha vyakula automatically vitu vingi vinabadilika.
Okay.
Yaani kuna tatizo utaliona utasema okay, sasa hivi hii imekuwa ni hormone. Yaani kwa mfano nikiangalia saizi yako ya mwandamo wa mwezi huu, yaani kuna mwili ninavyojisikia nasema okay, hii ni kwa ajili ya Ya hii system inayokuja. Kwa hiyo hupati shida. Lakini mwingine anaenda hospitali. Sawa, mwalimu, daktari, mimi nasikia mwasho, sijui nini na nini, anakubandika. Sasa una shida ya mwasho, alafu anakuongezea na antibiotic.
Okay.
Lantana camara, kuna parachichi na embe.
Itakuwa genius.
Yes. Kwa hiyo hiki ni chakula. Sasa issue ya kwamba sijui nile nini, hayo maswali ya nile nini, mimi sijui kwenye mazingira yako wewe uko na nini. Lakini penda sana kutengeneza green juice au smoothie. Hii ni smoothie kwa sababu nimechanganya matunda na majani. Unachukua majani, blend, chuja, pata green juice.
Na kiasi gani cha smooth makeup?
Cha Sea moss.
Cha sea moss, yes, cha smooth.
Sea moss, hii ni smoothie. Sea moss gel nimeweka vijiko 3.
Vijiko 3.
Yeah.
Yeah. Jamani, mimi sea moss nilikuwa nashindwa kuila, lakini kwa hii iliyotengenezwa hapa nafikiri pia atanifundisha jinsi gani ya kutengeneza kwa sababu
Tena hata naweza nitakukorogea yenyewe bila kuchanganya humu. Alafu uniambie inanyweka au hainyweki. Yaani tufanye yes.
Ni preparation.
Imeandaliwaje, iko nani? Yaani sisi tuna viungo, sisi ni vitu ambavyo tumesema tuna akili.
Haina shida.
Sasa akili zetu za aina gani?
Kuna juisi nikinywa hapa sasa hivi nikimaliza tu nasikia kiungulia balaa.
Yeah. Lazima kutakuwa kuna passion, lazima kutakuwa kuna nanasi na kitu kingine ambayo sio matunda ya kugusa hata kidogo. Ukishasikia kiungulia, maana hiyo ni heartburn. Maana yake mwili unakupa taarifa kwamba umekula kitu ambacho kina asidi mbaya. Ukila viazi vitamu ukasikia kiungulia, maana yake vina asidi. Kwa hiyo mwili ukishakwambia, unahitaji kwenda hospitali wakwambie, si mwili ushasema. Utambue, tambua.
Okay.
Ukishapaka kitu ukaona unatoka madude usoni, jua hii umepaka sumu. Mwili umekwambia kuhusu kupitia ngozi. Sasa mtu akwambia wewe unapaka nini? Mimi jamani napaka sea moss, napaka mafuta yangu ya mnyonyo na haya maisha naenda. Sina huo muda wa kukaa mahali kuanza kupaka vitu sijui ni vitu gani. Hili unaliona hapa ndugu mtangazaji ni duka dogo lakini duka kubwa mno.
Okay, kuna castor. Activated charcoal, hii ni antidote. Antidote ya watu ambao wamekunywa sumu labda.
Yes.
Sumu gani tuseme?
Ni sumu kuanzia soda.
Soda.
Ni sumu kuanzia hizi repellents. Ni sumu kuanzia ile sumu dudukila tunapiga kwenye mikahawa. Umeenda harusini, umekula ulivyokula huko, wewe ukirudi nyumbani kula hivi. Upo?
Fanya unachofanya, kula hii.
Mkaa ni dawa ya hatari. Antioxidant moja kubwa mno. Ukimwambia mtu mkaa utasikia mkaa. Yaani ule mshangao mpaka unakufanya unashindwa kuendelea
Kwamba huu mkaa unaingia kwenye mwili una digestiwa vizuri kama kitu cha kawaida.
Maana hii ni powder. Sawa? Kwa hiyo unaweka kwenye maji ya vuguvugu kwenye glass. Ukikoroga inakuwa foamy. Inatengeneza kitu kama povu fulani zito. Unakunywa zile chenga kama zitabaki huku chini wala hizo achana nazo. Wewe kunywa ile.
Ile juice fulani.
Ukitoka hapo kalale. Lakini kama una vomit, ukinywa hiyo hutasikia. Tumbo linauma, ukinywa hiyo hutasikia.
Ndio hiyo wanachanganyaga na maziwa.
Unaharisha, usijui ukinywa hiyo itaacha.
Okay.
So sijui tunataka nini.
Ndio hiyo wanachanganyaga na maziwa.
I don't know kwa sababu maziwa yenyewe ni tatizo.
Ni tatizo sababu I think mi kuna dawa moja ambayo I think nishakupewa nikiwa mdogo.
Kwa hiyo
Ilikuwa ipo kama hii. Alafu nilikuwa nachanganya na maziwa. I think ilikuwa ni chako.
Kwa sababu ukimpa mtu hivi ni chako, anakwambia mimi mkaa bwana hapana. Ehe. Lakini ukiomba, okay.
Mimi unanilisha mkaa.
Lakini mkaa ni dawa kubwa mno.
Mimi hela zangu nalisha mkaa kweli.
Mtu ameungua au ana kidonda chochote mpaka cha sukari, weka mkaa. Lakini mtu anaona yani, tena mimi nawaambia, mimi kuuza sio tatizo, na kuelekeza, nenda katafute zile chenga zote wewe kasaga, alafu sieve pata. Uvivu tulionao je?
Kabisa.
Sasa mimi hii nimewaandalia wale wavivu.
Ni natural.
Lakini wale ambao sio wavivu basi watatengeneza. Ambao ni wavivu waje mimi niwauzie.
Wape.
Yeah.
Na kuna product ni castor oil naona hapa.
Yes.
Castor oil.
Manake castor oil, mafuta ya mnyonyo, kwa bahati mbaya watu wameanza kuyachakachua, wanaweka sijui nasikia oil chafu.
Paka.
Lakini haya ni mafuta, ni mafuta tiba.
Pure. Okay.
Pure na tiba.
Okay.
Kwa hiyo mimi nachukua mafuta kidogo ya hayo, nachukua mafuta kidogo ya ufuta kwa sababu ni mazito sana.
Una mix, kwa sababu huwezi, yani extraction yake utapata kidogo sana.
Kidogo, alafu ni mazito.
Lazima umix.
Yes. Kwa hiyo ukishapaka kama unavyoniona mtangazaji, sina mambo mengi.
Yes. Unang'aa.
Yeah.
Unang'aa kwa kweli.
Yaani sina mambo mengi hata kidogo. Kwa hiyo hapa mimi na zaidi ya India jamani.
Kabisa.
Yaani mimi hapa umeona hizi nyingine ambazo nimeziname majina ya Kihaya.
Nakuwa sina namna kwa sababu hizi hapa ni mchanganyiko karibu dawa 9.
Ngukiza.
Ngukiza maana yake inaponya.
Ngukiza.
Ngukiza. Hii inasafisha damu. Hii vidonda vya tumbo, hii infections.
Kisukari.
Yes, kisukari na infection ile ile wanawake wanaumwa na wanaume mtakufa kupitia wanawake because wanawake wanaumwa sana. Infections walizo nazo kwenye maumbo yao, kwenye maumbile yao ni nyingi na ni wachafu. Uchafu kwa maana kwamba watu wanafikiria kunukia ndio usafi, lakini kunukia unaondoa the natural scent, maana yake unatengeneza artificial scent. Kwa hiyo unashangaa wewe kila siku na allergy ya mafua, alafu unajiuliza humu ndani mbona ni allergy, hamna vumbi, hamna nini, lakini kumbe vumbi unalipata kwa mkeo.
Wow.
Yes.
Jamani, mmesikia jamani.
Hii kwa ajili ngukiza inaponya, inaponya.
Ngukiza inaponya.
Yeah, inaponya.
Kwa hiyo unatumiaje kwa mfano na ni shilingi ngapi?
Hiyo hii ni 20,000.
20.
Unaiweka kwenye maji, unachemsha maji afu unachukua hii dawa vijiko vitatu unaweka hapo unafunika. Ukishazima jiko, kishachemka maji, unaacha ipoe. Kwa hiyo ukifunika leo, maana kesho ndio utaanza kuinywa. Hiyo kama maji, lakini inafanya kwanza urine flow inakuwa nyingi.
Okay. Ni kwa nyingi.
Kwa hiyo inasaidia sana katika kibofu, kusafisha kibofu na vitu vingine.
Kuna wimbi kubwa la watu, si wahukumu, lakini wanawake wengi wanakuwa wanatumia zile product ambazo zinawang'arisha, wanakuwa labda weupe tuseme, lakini matokeo yake ni kwamba baada ya muda seli zinashindwa ku
Kwanza ni ule uelewa kwamba kung'aa ni nini na weupe ni nini na ili iwe nini. Yaani wala tusianze kwenye kung'aa, kwa sababu kung'aa kwa asili ujing'arishi, wewe sio kiatu kama unapiga kiwi. Eh? Kuna vyakula ukila una nourish mwenyewe. Yaani huwezi kunywa hii ukafubaa. Ikiwezekana kama umetengeneza green juice, yale makapi utakayokuwa umesieve, weka sea moss, alafu jiweke ufanya kama facial mask. Acha ikae kama, kwa sababu itavuta. Hii skin itatoa hayo hizo sumu za ngozi. Hata ambao ameharibika ngozi hivyo, akipaka sea moss akae nayo dakika 30 kabla ya kwenda kuoga, ni mtu tofauti na mtu ambaye anatumia vipodozi. Kwa hiyo kuangamia kwa kukosa maarifa ni kwa sababu maarifa walikuwa hawayatoi. Sasa maarifa tumeyaleta, bado watu hawafuati. Acha uangamie.
Kuna watu wanasema ignorance is not an excuse.
Yeah.
Yeah. So kwamba hujui,
Kwa nini mimi nijue wewe usijue? Yaani iko hivyo, yes.
yani sio excuse kwamba ulikuwa unajua mimi sijui. Hamna kitu kama hicho.
Ni wewe mwenyewe uzembe wako wa kutokujua because wewe umetake trouble.
Kwa kutafuta.
I don't know where you come from. Kutoka huko kuja hapa maanake mpaka kwanza mpaka umeni, kwa sababu watu mtandaoni wako wengi. Wanaofanya hizi product wako wengi. Sidhani kama umecommunicate na wote ambao wanafanya hizi product.
Hapana.
Lakini bado umecommunicate, bado umetake trouble kwamba I have to go to see this lady.
That's why I saw, nilivyoona tunavyoelezea nikasema huyu ana knowledge ambayo ni muhimu sana katika jamii ambayo watu wanatakiwa waijue.
Watu waijue, na ninachoomba nyie mnaokutana ni vijana, mko mashuleni, mavyuoni, katika debates. I wish, natamani mimi kualikwa kwenye debates za shule kwamba tunatafuta kuoppose na kujenga hiyo kwamba okay, wewe unaposema labda, manake mimi na mtoto kaka yangu anasoma masuala ya sijui ni pharmacist, sijui ana pharmacy, vitu kama hivyo. Yaani namuona yani huwa akijaga hapa anapata mawazo, yani anamtiaga mawazo. Maana kila kitu ninajikuta ni kinyume na yeye ambacho akielewa kila kitu. Lakini sasa mimi namwambia wewe labda kule soma namna ya kutumia vifaa kutambua tatizo. Alafu ukishatambua ujue kwamba okay, huyu bwana ana shida kwenye joints. Kwanza joints zimetengenezwa ni mahali gani? Ni kwenye maungio au ni mfupa wenyewe? Kama ni kwenye maungio, ile sponge like ambayo inaunganisha ungio na hapa na hapa, hapa na hapa, kuna hiyo hii inayofanya hii bend, ndio? Kwa hiyo kama hii cartilage itakuwa imeisha, hii sponge like material, hii fluid kama imeisha, unatakiwa ujue kwamba okay, hivi ni chakula gani ambacho akila kina uwezo wa kuzalisha hii sponge. Sawa? Lakini wakati huo huo mtu kama huyu anatakiwa kufanya massage ya aina gani? Sawa?
Wow.
Baada ya hapo, okay, mafuta unayomwekea kwa massage, haya mafuta yataingia ndani, yakiingia ndani yana effect gani? From there wewe ni daktari.
Wow. So mi nikuulize tu ni kwamba ulishai kusomea kitu chochote kinachohusiana na udaktari labda?
Hapana.
Kwa hiyo knowledge yote umeipata mwenyewe?
Kwenye nimeipata mwenyewe kabisa na mimi nina, ukitaka nikuletee mama yangu mzazi, mama yangu ana miaka 70 anaingia 77 sasa, sawa? Yeye alikuwa mwanga wa pressure miaka 15 iliyopita.
Nilimtibu mwenyewe.
Imereverse.
Imereverse na biashara yani ikawa hamna. Pale Lancet Laboratory alikuwa akija kila mwaka, anakuja Dar es Salaam kwa ajili ya check up. Tumekwenda pale Lancet, wakakuta wakamwambia dawa zimekusaidia sijui nini haya, lakini wakasemaje, ngoja basi tupime figo. So wanajua kwamba baada ya kutumia madawa muda mrefu, wanajua kiungo kitakachoathirika ni figo.
Dawa zimetusaidia. Figo.
Wakampima figo. Siku ilikuwa siku ya Ijumaa, wakaniambia mimi ndio nikapata majibu Jumatatu. Nimekwenda, wanasema da, mama yako mbona figo zake kama mtoto mdogo, imekuwaje? Nikaambia ndio hivyo. Nilikuwa nina oda ya sea moss nampelekea mtu mwingine. Yule daktari alichukua zile sea moss zangu pale pale pale, akamwambia wewe si ndio unatengeneza, basi huyo mtu kamtengenezea zingine, mimi niachie. Ni hospitalini hapo. Anashangaa mama kutumia dawa miaka 15 alafu bado figo yake akakuta iko fresh. Ikatoka. Sasa mama yangu ni yuko very active, akawa amejiunga kwenye vikundi sijui vya kuvuvi wa samaki sijui vitu gani, ni sehemu ya mwendo mrefu wa pikipiki, mabarabara zenyewe mbaya, zikawa ule uti wa mgongo, zile pingili za chini zikawa zimetwist.
Yeah. Oh, ai, mbaya.
So akaanza kuumwa mgongo. Kuumwa mgongo, nikamwambia mama, bwana mimi ninachojua hapo hilo mradi wako huo. Mwisho wa siku ikabidi aje hapa. Kuja hapa sasa na mdogo wangu msomi. Msomi, yani nikamwambia msomi msomi. Ah, twende Muhimbili. Ah, hamna shida, twende Muhimbili. Lakini nikamwambia mama, sikia, tunaenda kwa ajili ya huyu. Yaani tuje kumprove kwamba ninachokifanya mimi na wanachokifanya wale, twende twende.
Twende.
Tumeenda pale MRI, bahati nzuri siku mama alisahau kadi yake ya bima. Kwa hiyo wakaenda pale 400,000 ikatembea, nikasema ehe, hapo ndo tunaanza sasa hapo ya kuingia kwenye MRI. Sawa. Wakamwandikia vidonge vya maumivu, wakampa vidonge aina tatu, alafu wakamrecommend mazoezi. Tulivyofika hapa nyumbani, vile vidonge mimi nikaingia mtandaoni kwanza kuvisoma. Vidonge vya aina tatu, lakini vyote kazi yake ni Ni painkiller.
Moja. Havina
Havihusiani na neurons, havihusiani na nini. Sasa nikajiuliza, yani fikiria, yani dawa aina tatu lakini zote za maumivu. Lakini kwa sababu wewe hujui utameza, unasema kuna dawa hii, kuna dawa hii, kuna dawa hii.
Anajisikia vizuri.
Hakumeza kwanza. Haya, nikasema sasa tuende kwa sababu kwa hatujui, maana mimi hapa nilikuwa nishaanza kumfanyia massage. Massage uti wa mgongo hutaki kuugusa, unaelewa? Ni huku na huku na inategemea kama ni nani imetwist, maana yake ukifanya massage ya huku na huku ule uti wa mgongo utarudi kwenye alignment. Kwa hiyo tuende labda tuwe tujue wao wanafanyaje massage yao. Mama akilalia tumbo, sio? Hapa ndio uti wa mgongo unakoishia. Kuna kimashine wanakiweka hapa tu, hapa. Kwa hiyo kinakuwa kama kinafanya hivi. Tumeenda mara mama akaambia siendi tena. Ni nini? Akasema wewe unachonifanyia. Kwa sababu mama mimi nilikuwa namfanyia massage kuanzia kwenye nyayo na kupanda juu mpaka kwenye mabega. Mama yangu alikaa hapa mwezi huu Saizi anafukuza mpaka mbwa huko kijijini.
mmoja.
You see?
Ah, I say mi sina cha kuongea, nyie wenyewe mtaona. Mi sijui, mimi mwenyewe sijui chochote. Kwa nyie wenyewe mtaona.
Lakini inawezekana. Mimi siko hapa kwa ajili ya kujitangaza.
Kabisa.
Ninachotaka ni watu kila mmoja aseme inawezekana yeye nyumbani kwake. Kwangu utakuja mara moja kukupa labda maongezi ya hivi na kuona kwamba inawezekana, lakini kila mmoja ana uwezo, kwa sababu kama una watoto, kama una ndugu, kama una jamaa nyumbani kwako.
Jukumu lake. Kuna kitu kimoja ulisema kwamba unapokuwa na mtoto ukampa chakula ambacho si sahihi, ambacho we mwenyewe haukitumii, basi unamwandaa, yani kama humpendi mtoto wako, unamwandaa mtoto wako mgonjwa.
Mtoto wako kuwa mgonjwa. Humpendi. Unaweza kuona juzi kushinda jana nimepata simu ya mtu anasema mtoto wake ana ugonjwa unaitwa LHD nini sijui.
Biskuti, Lactose dehydrogen, ile yale magonjwa ya mmeng'enyo.
Yes, wasiwasi. Yaani ye ule wa mtoto kutokuwa na concentration.
ADHD, ADHD.
Yes. Kitu cha kwanza kabla alinitumia Davis, nikamwambia huyu, yaani hapo sijaingia hata kusoma popote. Nikamwambia kwanza huyu anakula vibaya. Pili, wamemexpose kwenye TV na katuni. Hakuna kitu kibaya ambacho wazazi saizi wanakifanya kama kuwapa watoto katuni. Wewe unafikiria kwamba mtoto anaangalia pale anacheka, lakini ndio mtoto akili yako inakuja kukupa matokeo ya kile ambacho umeilisha. Kwa hiyo kama amepanda, ameteremka, ameingia, amekimbiza, amerudi, amenini, ndio akili ile, yaani iko hivyo. Ndio vitu ambavyo umeseti mle.
Yeah.
Kwa hiyo kuna hizo ambazo unasema ni ugonjwa, lakini kumbe hapana.
Kama mtoto utampa green juice au smoothie, ukampa sea moss, manake atakuja kupata yale madini ambayo na kila kiungo kitapata madini yake. Manake brain itapata oxygen ya kutosha, blood circulation ya kutosha, lakini pia lazima apumzike, kwa sababu unapopumzika ndio mwili unaweza kuweza kurevive na kurestore kila kitu. Unapokaa kwenye TV, yaani unachokiangalia ndio wewe. Umeshaona wasichana wa kazi hao yaani ukimwambia asiangalie tamthilia ambaye ameshazoea kuangalia anavyokonda dakika hiyo hiyo.
Hawezi kuelewa kwa sababu anafanya kazi zake ili mradi tu akimbilie TV.
Ehe. Kwa hiyo ndio kitu ambacho amesevu. Kwa hiyo mtoto anasema shuleni asikii, ukimpa mtu anapoteza kitu anapoteza, akili yake ipo hivyo.
Labda ajaribu kubadilisha mazingira.
Ajaribu mazingira yake. Ni sawasawa na watoto wetu ambao sasa hivi tunawapandisha mashule kwenda shule.
Na tukiongelea kwenye upande wa matatizo ya kiafya ya akili, naomba unaweza kunipa suluhisho moja tu kwa mtu ambaye anapambana na afya ya akili?
Afya ya akili, wewe kula kijani, rudi msituni.
Basi.
Basi.
Nisikie. Okay, sawa. Na kwenye upande wa duka letu dogo tumemaliza.
Yes. Duka kubwa hili.
Duka kubwa.
Hili duka hili.
Duka kubwa.
Hili duka ni Kariakoo ndogo hii. Hii zaidi ya Kariakoo hii.
Amina, amina.
Kwa sababu wewe ni kiasi chochote utakachokitaka utakipata. Kwa hiyo issue ya display wala sio issue ya duka. Issue ya kwamba wewe utapata nini.
Okay, mmesikia jamani. Issue sio display. Issue ni kwamba chochote utakachotaka, kama mna kikundi chenu au kama uko peke yako na familia yako, mnataka kuandaa lishe bora kwa ajili ya familia yako, basi unaweza watibu wapendwa wenu.
Watibu wapendwa wenu,
Unaweza ukamtibu mwenye nyumba, mista wako, mke wako, unatumia mafuta mazuri.
Mista wako, mke wako, watoto wako. Anza kujisaidia mwenyewe, kwa sababu hospitali ya kwanza inaanzia ndani ya chakula ambacho umeandaa mezani.
Kuna dawa inaitwa Deki. Na tukwambie tu kwamba hii sio biashara pia. Kwa ushauri pia unaweza ukamfuata Pmakanshu katika Instagram pale ukamcheki, kuna namba zake. Lakini mbali na hapo pia kuna hizi product, jinsi ya kutengeneza hizi product unaweza ukafundishwa. Kwa hiyo usiseme kwamba mpaka ninunue product na nini, unaweza ukachukua ukafundisha jinsi ya kutengeneza product mwenyewe ukawa nayo nyumbani. Okay, kama kawaida leo nipo na Dr. Pmakanshu na kama unavyoona sasa hivi tunakaribia kuhitimisha, lakini kabla tujahitimisha nilikuwa naongelea masuala ya shinikizo la damu na amenieleza hapo kwamba inabidi kufungue mishipa ya damu kwa kuondoa makamasi. Mbali na hapo, ningependa leo twende tukaangalie bustani yake, kwa sababu kuna baadhi ya video zako ulikuwa unasema kwamba kwa nini nyumba au kwa nini nyumba ya mtu inaweza ikakosa bustani wakati bustani ni dakika 5 tu. Unalima tu, unaweka mbegu zako, unapanda bustani yako. Una bustani?
Nina mfano.
Una mfano wa bustani?
Wa bustani, lakini huo huo mfano unanitosha na nafanya hivyo mimi kwa sababu si kwanza eneo langu ni dogo, lakini hainizuii kupata variety wote ninakotoka kuanzia nje ya geti mpaka ndani ya geti.
Naam.
Kwa hiyo vilivyomo ndani ya geti natumia, lakini kama hamna natumia nje ya geti. Hapa kuna hizi miracle plant. Mimi nileta ua moja, lakini linazaa lenyewe, likidondosha hapo tayari ni mbegu. Kwa hiyo kwanza jina lenyewe linasadifu, ni mmea wa maajabu. Miracle plant.
Miracle plant.
Ukioga ni mzuri, lakini ukitumia kwenye smoothie inasaidia sana kifua, kwa kile ninachokijua cha kwanza.
Wow.
Mapafu, sawa? Hii ni aina nyingine. Maanake kuna aina hiyo na kuna aina hii. Hii kwa Kihaya wanaita ekikubwa kwa ajili ya watoto. Haya, hii ni miracle plant. Hii ni baby spinach. Kwa sababu sina pa kutandazia, unaweza kuona hapa juzi nimechuma. Umeona eh? Lakini mimea inaitwa MCD4.
Okay. Sababu zinaongeza CD4 nini?
Hii ni baby spinach. Yes, yeah. Hii hapa ni MCD4 ambao umeanza imekauka kwa ajili ya jua.
Sawa sawa.
Lakini kipindi ambacho sio jua inakubali vizuri mno. Hizi ni zile, hii ni baby spinach.
Sawa sawa. Kwa mfano ukakutana na mtu yoyote ambaye labda amekualika katika kikao au sehemu yoyote mchana, alafu akakupa chakula ambacho ni kama unavyojua vyakula vyetu ni chips kuku au nini.
Ndiyo. Inategemea. Kwanza naweza chips sitakula.
Kwa hiyo wewe uwaga una react vipi?
Sitakula, lakini no, kwa sababu huwezi kutembea na sufuria kwenda kwa watu. Ikitokea nikaja kwako nitakula kile ambacho nimekuta umeandaa. Nikirudi nyumbani kwangu nita detoxify. Nitasafisha mwili wangu, nitakaa sawa.
Deki.
Yes. Nitapiga deki mwili wangu.
Yes. Deki ni shilingi ngapi ile?
30,000. Yeah. Ukishaogopa kutoa kile ulicho nacho, Mawili, hauna uhakika na hicho kitu au hicho kitu sio sahihi. Hutakiwi kuogopa kama kinatoka ndani mwako, kwa sababu manake ukiulizwa uwe na uwezo wa kutetea kile ulichokisema. Lakini kama unasema kwa sababu watu wanasema na hujui kwa nini walisema, utapata shida kidogo. Ila mimi lengo langu ninafurahi sana kwa rika lenu, mmeweza kuniona, lakini na nyie mnataka msambaze hii elimu, watu tuweze kupunguza burden serikalini, kwa sababu watu wanatibiwa hospitalini, lakini kwa ndugu, jamaa, marafiki, kwa sababu sasa watu wanaishi katika hali ya magonjwa. Tunatafuta kipato kinaishia hospitali, hakuna furaha. Usipokuwa na furaha sio makusudio ya uumbwaji wako.
Mimi napenda tu kusema kwamba kwa yeyote anayeangalia Samdala, ningependa tu uweze kuweka comment yako kwenye kile ambacho kinakusumbua, alafu nikiweza kupata muda mwingine kukutana na Dr. Pmakanshu, tutaongelea swala hilo, tutakagua comment na kuongelea masuala ambayo wenyewe mnahitaji sisi tuyaongelee, alafu tutaweza kutatua na kuwapa mwongozo ni jinsi gani unaweza kupata hiyo tiba kwa Pmakanshu kwa bei nafuu. Lakini kwa sasa hivi usiache kuangalia na kulike na kushare, lakini pia kumshukuru pia Dr. Pmakanshu. Nasema asante sana, Ubarikiwe, Mungu akuzidishie.
Asante sana. Amina.
Duka ni kubwa na ni kubwa sana.
Sana. Duka ni kubwa sana lile. Na hii my future dream ni kuwa na home clinic.
Amina.
Hiyo ndio future dream.
Wow.
Kwamba mtu aje hapa nimlaze wiki hii, nimuonyeshe kuanzia akiamka anakula nini, anakunywa nini mpaka anafika jioni anaenda kulala ndani ya wiki moja. Tuangalie tatizo aliyokuwa nalo, amekuja nalo, na je akitoka pale ngoma ikiwaka ni moja kwa moja izime. Ndio kitu ambacho naona kidogo watu bado hatujaanza kuinvest katika hiyo.
Kabisa.
Lakini hiyo ndio future dream yangu.
Amina.
Yeah, na itakuwa.
Itakuwa. Nimeshukuru smooth na naomba popote tutakapokutana tuendelee kufanya kazi.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana.
Kameramani, karibu sana. Maanake hujapata nafasi ya kuongea, kwa hiyo acha nikusemee kwamba umefanya kazi kubwa na kazi nzuri. Ni vijana ambao mmeamua kufanya jambo. Hii biashara ya kusubiri kuwezeshwa sio kweli, because wewe umeumbwa ukiwa ni kiumbe kamili.
Amina.
Tumia uwezo ambao Mwenyezi Mungu ameweka ndani yako kufanya maisha yawe na furaha.
Usiogope kutoka.
Karibuni sana.
Usiogope kutoka kuja kwenye jua kama hili. Umeona? Ni kali lakini ni jua hili la daa.
Tangia umezaliwa ndio kwanza leo umekanyaga.
Ndio kwanza leo nimekanyaga. Nataka kusema tu asanteni, lakini nyuma ya kamera tupo naye wa kila siku ambaye ni G-photos. Usiache kumfuatilia G-photos ukiwa na huduma, ukitaka labda ukiwa na sherehe au harusi, unaweza ukamcheki G-photos, au una photoshoot unamcheki G-photos, anaweza kaandaa kila kitu unachokihitaji kwa gharama nafuu. Kwa hiyo usiache kuangalia Samdala, like, share na kusubscribe, lakini pia usiache kuchukua namba za Dr. Pmakanshu kwenye tatizo lolote lile uweze ukamcheki.
Ciao.
Peace out.